الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Tukiendelea na nasaha zetu kwa wanafunzi na wengine wasiokuwa wanafunzi, na hilo ni kwa munasaba wa kufungwa kwa chuo chetu Maahad Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya. Tulianza nasaha zetu wakati wa alasri ya tarehe 7 mwezi wa Rajab mwaka 1434, na hivi sasa tunaendelea ikiwa hii ni Lailatu Sabti ya tarehe 8 ya mwezi wa Rajab ya mwaka 1434 Hijiria. Tumezungumza juu ya kadhia mbalimbali kama nasaha kwa wanafunzi. Kwa wakati huu nitazihusisha nasaha zangu katika suala zima la kukabiliana na misukosuko na fitan, watu wakiwa katika maahadi hii na nje yake, kwa sababu katika vitu ambavyo vinaweza kumtoa mtu katika usahihi na usawa ni fitan, fitna. Na wakati tuliokuwa nao fitna ziko nyingi sana, fitna katika dini ziko nyingi sana, na hadithi pamoja na ayat na ahadith zilizokuja kuelezea fitna ni nyingi, na hizi zifuatazo ni baadhi. Qala Allahu ta'ala, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Allah tabaraka wa taala mwanzoni mwa sura hii, Suratul Ankabut, Allah tabaraka wa taala anasema Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wanadhani watu kuwa wataachwa? Ahasiba an-nasu an yutraku, hivi wanadhani watu wataachwa? An yaqulu amanna, kwa sababu ya kusema tumeamini, wa hum la yuftanun, na wao wakawa hawapewi mtihani kwa sababu ya kusema tumeamini, basi wataachwa tu? Aljawabu la. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika tuliwapa mitihani waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, atawabainisha Allah wale waliosema kweli, walio wa kweli katika imani zao. Wala ya'lamanna alkadhibin, na Allah vile vile atawabainisha waongo. Kwa mitihani imewekwa kwa ajili ya tamyiz na tamhis, tamyiz baina as-sadiq wal-kadhib, kumpambanua baina ya mkweli na muongo, na tamhis na kumtakasa mkweli abaki katika ukweli wake. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Allah ampambanue muovu na mzuri. Kwa mitihani na misukosuko inapokuja, ndipo mahali wanapobainika watu waliosimama kweli katika dini ya Allah tabaraka wa taala na wale ambao katika dini yao kuna ulaini na kukosa mwelekeo. Wanapambanuliwa kwamba huyu ni mkweli na huyu si mkweli. Na mitihani iko kwa sura nyingi sana, lakini ogopa mtihani unaokuja kwa sura ya dini. Mtihani wake ni mzito sana. Mtu anaweza kupata mtihani katika mali akasubiri, anaweza kupata mtihani katika kiwiliwili chake akasubiri, anaweza mtu kupata mtihani kwa ahali zake akasubiri. Lakini mtu anaweza kupata mtihani katika dini yake akatatizwa katika dini yake, likaja jambo la fitna katika sura ya dini akafeli. Naudhu billahi min mudhillati alfitan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kuomba katika adhiya zilizo maarufu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiomba dubura kulli salah, mwishoni mwa kila sala, kabla ya kutoa salam, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasih ad-dajjal. Yata'awadh billahi min hadhihi al-arba'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah tabaraka wa taala mkinge na mambo haya manne. Jambo la kwanza akimuomba Allah jalla wa ala amkinge na adhabu ya jahannam, kwa sababu inna adhabaha kana gharama. Kadhalika alikuwa akimuomba Allah tabaraka wa taala amkinge na adhabu ya qabr, na vile vile akimuomba Allah tabaraka wa taala amkinge na mtihani wakati wa uhai na mitihani wakati wa kufa. Alhamdulillah. Na mwisho akimwomba Allah tabaraka wa taala amkinge na fitna za shari na shari ya fitna ya Masihi Dajjal. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yata'awadh billahi min mudhillati alfitan. Walhayyu la tu'manu alayhi alfitna au la tu'manu alayhi alfitna. Mtu aliye hai siku zote hasalimiki na fitna, kwa sababu alqulub baina usba'aini min asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa yasha, nyoyo ziko katika vidole viwili vya Allah tabaraka wa taala, anazigeuza anavyotaka. Leo mtu anaweza akawa mu'min, kesho akawa kafir, waliyadhu billah. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Na haya ni maneno ambayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kuyaomba. Kwa hiyo hubadilika. Kitu cha msingi ni mtu kufuata asbabu ambazo zitamweka mbali na vitu vyenye kupoteza na hasa fitan. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi aliyopokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi hii inasimuliwa na atabi'i Abdurrahman ibn Abdi Rabbi al-Kaaba.
Kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, ametaja Imam Muslim kwenye kitabu al-Imara kwamba siku moja asema niliingia masjid, msikitini, anakusudia msikiti mtakatifu wa Makka. Fa idha Abdullah ibn Amr ibn al-As, mara akamwona Abdullah ibn Amr ibn al-As jalisun fi dhilli al-Kaaba, amekaa kwenye kivuli cha Kaaba, amekaa amepumzika kwenye kivuli cha Kaaba. Wannasu mujtamiuna alayhi, na hali ya kuwa watu wamemkusanyikia. Asema Abdurrahman bin Abdi Rabbi al-Kaaba, faataituhum, nikawaendea wao na nikakaa kwao. Akasema Abdullah ibn Abdullah ibn Amri ibn al-As, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin fanazalna manzila, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita fulani, basi tukashuka mahali fulani, tukawa tumekaa mahali, tuko safarini, tukafikia mahali tukasimama. Faminna man yuslih khibaah, ikawa wapo miongoni mwetu wanaotengeneza mahema. Wa minna man huwa fi jasharih, na yuko miongoni mwetu sisi anayeshughulikia kulisha wanyama wake. Wa minna man yantadil, na wapo miongoni mwetu wanaopiga mishale wakifanya mazoezi ya kulenga shabaha. Fanada munadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-salata jami'atan, mara akaita mlinganizi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kuwaambia watu as-salata jami'atan. Ya kwanza ni mansub ala al-ighra, na ya pili ni mansub ala al-hal, ay ilaykum as-salata hala kauniha jami'atan, lazimianeni na sala, lazimianeni na sala hali ya kuwa swala hiyo ni yenye kuwakusanya. Kwa hiyo as-salata jami'atan, fajtama'na ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukakusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min nabiyyin qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ya'lamuhu lahum wa yadullahum ala sharrin ma ya'lamuhu lahum, hakuna nabii yoyote isipokuwa ilikuwa ni haki kwake yeye kuwafahamisha watu wa umma wake lile la kheri analolijua kwao, na waambie hii jamaa ndiyo kheri muifanye. Kadhalika kuwafahamisha shari ambayo anaijua kwao kwamba hii jamani ni shari, tahadharini nayo. Wa inna ummatakum hadhihi ju'ilat afiyatuha fi awwaliha wa sayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwa hakika umma wenu huu umejaaliwa salama yake ni mwanzoni, zile karne tatu bora za mwanzo ndiyo kheri iko kwenye karne hizo. Kwa hiyo salama katika dini iko huko, pamoja na yaliyotokea, lakini umma wenu huu umejaaliwa salama yake iko mwanzoni kwake. Wasayusibu akhiraha balaun wa umurun tunkirunaha, mwishoni mwake umma huu utapatwa na balaa na mambo mengi ya ajabu mtakayoyashangaa nyinyi. Tajiu lfitna, itakuja fitna, itakuja fitna, fitna ambazo turaqiqu ba'daha ba'da, fitna hizo zitakuwa zinazifanya nyepesi baadhi yake kwa baadhi nyingine. Ikitoka hii ni nzito, tunaona hii ni nzito, ikitoka inakuja nyingine, hiyo nyingine itaifanya kwamba ile ya kwanza ionekane ni ndogo. Mtihani huu na huu unaofuatia, kwamba huu nini bwana, ile nini bwana, hii kiboko sasa. Kwa mitihani itakuwa inafuatana kiasi ambacho inakuwa ni mizito, kiasi ambacho uliotangulia unaonekana si kitu. Turaqiqu ba'daha ba'dha watajiu alfitna Itakuja fitna, fayaqulu almu'minu hadhihi muhlikati, mu'min atasema hii ni fitna yenye kuniangamiza mimi. Thumma tankashif, kisha fitna itaondoka. Watajiu lfitna, kisha itakuja fitna nyingine. Fayaqulu lmuminu hadhihi hadhihi, hii ndio hii sasa, hapa siponi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, faman ahabba an yuzahzaha ani nnar wa yudkhala aljanna faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir waliyati ila nnas ma yuhibbu an yu'ta ilayhi, yule ambaye anapenda kuepushwa na moto na kuingizwa katika janna, basi na hakikishe kwamba mauti yake yatakuja na hali ya kuwa yeye anamuamini Allah na kuamini siku ya mwisho. Mtu athubuti katika imani, asimame katika msimamo wa sawasawa. Fitna zote zinazokuja, awasif, vimbunga vya fitna, wewe umesimama katika mstari wako wa sawasawa, na uwafanyie watu jambo ambalo wewe wapenda watu wakufanyie. Ufanye mambo ya kheri ambayo wewe nawe watamani au wapenda watu wengine wakufanyie. Usiwafanyie watu mambo ya karaha, mambo ya udhia na kuwaletea watu fitan na balaa. Hadithi ikaendelea katika masaili ya imara mpaka mwisho wake, lakini maudhiu ashahid au mahallu shahid ni kwamba tajiu fitan, fitna zitakuja. Sasa mtu lazima awe na mawqifu ya salaba, namna ya kukabiliana na fitan, la sivyo itakuja fitna itakuzoa. Unajikuta sasa unaingia mahali ambapo watu wote wanakushangaa, inakuwaje mtu huyu na akili zake timamu ameingia mahali kama hapa, amefanya jambo kama hili, inakuwaje? Lakini mitihani ya dunia na misukosuko yake. Kwa jambo kubwa ni kumwomba Allah tabaraka wa taala atukinge na fitan, na wala mtu asijiaminishe kwenye nafsi yake kwamba mimi haiwezekani, mimi na akili zangu timamu itawezekana vipi? Mimi nina akili bwana, nafahamu, najua hili, najua hili. Hata hao walioingia katika mitihani walikuwa na akili zao timamu, lakini maslubu at-tawfiq, wamenyimwa tawfiki ya Allah tabaraka wa taala katika hilo, kwa sababu hawakuziendea asbab, sababu na zile namna za kuwafanya wao waikwepe fitna. Fitna haiendewi wala haipokewi, fitna watu huikimbia, na yule ambaye ataipokea fitna na kuikumbatia basi itambeba. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake kwa umma wake amewatahadharisha watu na fitna ya Masihi Dajjal, na pindi watakaposikia kutokea kwake basi wasiende kumtazama. Hiyo ndiyo salama kwao. Na waumini wa kweli watafikia kuwafunga kamba ahli zao na watoto wao, wasithubutu kwenda kumtazama Masihi Dajjal, kwa sababu fitna haiendewi. Huwezi kujiaminisha kwamba sindamtazama, tunarudi zangu, najua kadhib, kadhab, Dajjal. La, usifanye namna hiyo, takikana ukwepe. Pamoja na bayani iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kubainisha fitna zake na uongo wake, atadai kwamba yeye ni Mungu, yeye ndiye maabudi wa haki, wa huwa kadhabu Dajjal. Pamoja na imani ulionayo na msimamo ulionao, akida uliyosoma, lakini pengine utakwenda na ukaghurika na yale yalionayo, ukaingia katika mkumbo huo. Kwa hiyo imekatazwa watu kuikimbilia fitna. Watu wanatakiwa waikwepe fitna ala qadri listitaa. Kwa hiyo yanapozuka mambo katika mujtamaa, ndani ya safu ya dawa, katika ulimwengu kwa ujumla, kitu cha kwanza unatakiwa ujiepushe na fitna. Haya mambo ujiepushe, maadamu ni fitna ujiepushe nayo. Na kadhalika unatakiwa usikilize nasaha na maelekezo ya watu wenye ilmu, hata kama nafsi yako ya kuambia kwamba kwani kuna nini, maadamu kuna watu wamepewa ilmu na sisi tumeamrishwa kwenye kitabu cha Allah turudi kwa ahlul ilm, basi zituhumu fikra zako na mawazo yako. Ahlul ilmi katika fitna wakwambia hii fitna jiepushe nayo, Basi wewe jiepushe na fitna hiyo, utasalimika. Allah tabaraka wa taala amewaweka wa ahlul ilmi kuwa ndio manarul huda na masabihu duja, ndio alama za uongofu na ndio taa katika giza. Na umma huu umewekewa kheri hizo. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mitume wengine wakuja kusawazisha watu na kuweka watu sawa. Wanaokuja baadaye ni ahlul ilm, wanawachuoni ambao ndio warathatul anbiya, na manabii lam yuwarithu dinaran wala dirhama inma warathu alilm, kama anavyosema sallallahu alaihi wasallam. Mitume hawakurithisha makoti bwana na madinari, kwamba wamerithisha dinari na dirham, pesa na mali fulani na mali fulani, la, wamerithisha ilm. Kwa hiyo kuna warathatul anbiya, warithi wa mitume ambao ni maulama. Na mambo yanapotokea tuambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wenye ilmu ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hiyo usitangulize wewe maarifa yako na akili yako haraka haraka katika mambo ukajiona wewe wajua sana. Wako watu ambao Allah tabaraka wa taala amewapa ilmu, inapotokea jambo wanatakiwa warejee wanawachuoni hao, na wao wanatoa ufafanuzi juu ya mambo mbalimbali. Hii ni kaida ya ujumla. Tukija kwenye tafsili, yani upambanuzi wa haya ninayoyasema na kuyaleta katika waqi tuliyokuwa nayo. Siku za nyuma niliwahi kuzungumza juu ya fitna ambayo imedhihiri katika ulimwengu, hasa katika safu ya baina ya masalafi ahli sunnati wal jamaa. Masala ya fitna za watu walioko nje ya safu kwetu sisi ni sahali, kwa sababu tushafahamu kwamba hawa ni watu wako nje ya hidaya, wako nje ya uongofu, wanatakiwa kulinganiwa warudi katika haki. Jamaat, mtu yote anayesoma katika marakiz na maahidi za ahli sunnati wal jamaa anafahamu juu ya dhalalat za jamaat mbalimbali, jamaatu takfir wal hijra, jamaat tabligh, jamaat al-ikhwan muslimin, hizb at-tahrir wakadha wakadha, hadith wala haraj, jamaat. Mtu hana shaka juu ya dhalalat walizokuwa nazo. Kadhalika dhalalat za sufia, dhalalat za rafidha na wengineo katika ahlul batil. Kwa hiyo mtu hapati shida kufahamu kwamba hawa wako katika dhalala, wanatakiwa walinganiwe katika haki. Lakini inaweza likatokea jambo baina ya safu ya ahli sunnah wal jamaa na masalafi kwa ujumla, jambo fitna ni kukoroga wewe. Wewe kama talibul ilmi usijitie kimbelembele, ikawa wewe ni mtu wa kuzungumza zungumza mambo ya fitna. Unatakiwa wakati wako utumie sana katika taasil, katika mambo ya ilmu na kujishughulisha na kusoma. Na huu ndio wasia wa wanawachuoni wa ahli sunna popote pale walipo. Sasa nilizungumza huko nyuma na ninazungumza tena maneno haya kutokana na athari yake ambayo ipo katika mujtamaa wetu baina yetu. Tunatoka hapa isije ikawa tena tujitumbukiza katika mambo ya fitan. Alhamdulillah, buyinatil umur, mambo yamebainishwa. Hapo mwanzo masala ilipotokea, wanawachuoni na mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa zama hizi katika safu ya ahli sunnah wal jamaa, safu ya masalafi, ni Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Ni imam katika aima wa ahli sunna katika zama hizi, kwa ushuhuda wa maimam na maulama wakubwa na Sheikh al-Allama Sheikh al-Islam Ibn Baz rahimahullah, kwa ushuhuda wa Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani muhaddith al-asr, kwa ushuhuda wa Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen. Na tuliandika huko nyuma baadhi ya maqalat, tukamwelezea tu Sheikh Rabi peke yake. Makala nzima tuliandika kuhusu aqwali za wanawachuoni juu ya Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali ni nani. Tayib, yeye ni bashar, si nabii, ghairu maasum, lakini alim. Qur'ani na sunna zinatuamrisha turudi kwa maulama, na yeye ni katika hao maulama.
Kwa hiyo yeye ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa Kiislamu katika zama hizi, hasa katika safu yetu sisi. Na siku zote nasema kwamba mtu yote wa sunna yeye hufurahia na kuwaheshimu maulamaa wake, kama vile walivyo mabohora na maulamaa wao, Rafidha na maulamaa wao, masufi na maulamaa wao, na sisi tuna maulamaa wetu ahlul ilmi. Kwa hiyo wanawachuoni hawa, mfano Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali na wengineo walioko hai, kina Sheikh Al-Fauzani, kadhalika Sheikh Ahmad an-Najmi kabla ya kufa kwake rahimahullah, kina Sheikh Ubaidi Al-Jabiri, kina Sheikh Muhammad bin Hadi Al-Madkhali na wengineo katika maulama wa Hijaz, na hasa bilkhusus Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Ilipotokea fitna hii ambayo asili yake ilitokea Dammaj al-Yaman, katika markaz iliyoasisiwa na Sheikh Muqbil ibn Hadi rahimahullahu ta'ala, nasaha za mwanzo kabisa za Sheikh Rabi' ibn Hadi baada ya kuwasikiliza, baada ya kutakiwa Sheikh Yahya abainishe kile alichosimamia. Maana msimamo wa Sheikh Yahya al-Hajuri ilikuwa ni kusema kwamba Abdurrahman al-Adani ni hizbi, si katika ahli sunna, kutokana na baadhi ya mambo yaliyojiri pale katika markazi ya Sheikh Muqbil. Baada ya kusuluhishana na kukaa na kuzungumza hili na lile, Sheikh Abdurrahman al-Adani ni katika wanafunzi, ni miongoni mwa wanafunzi wakubwa wa Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Sheikh Yahya ni miongoni mwa wanafunzi wakubwa wa Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, wote shekhe wao ni mmoja. Na Sheikh Yahya ndiye aliyechaguliwa kurithi kiti cha Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Lakini katika wasia wa Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala amehusia kwamba iwapo litatokea jambo lolote baina ya safu ya masalafi katika markazi ya Dammaji au katika Yaman, basi Sheikh Yahya atawashirikisha mashekhe hawa wafuatao katika kuwataka ushauri na kutoa fatwa katika masala hayo. Katika hao waliotajwa ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wusabi, ambaye yeye na markaz sehemu za Hudaida, na huyu ni mtu mzima, makamu ya Sheikh Muqbil rahimahullah, na alijua na Sheikh Muqbil tangu Sheikh Muqbil ni mwanafunzi rahimahullah, wakati akisoma Makka na Madina, wakati Sheikh Muhammad ni mwanafunzi na Sheikh Muqbil ni mwanafunzi. Na baada ya kurudi Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala al-Yaman, Sheikh Muhammad alikuwa akisaidiana na Sheikh Muqbil katika kusomesha, na miongoni mwa watu aliowasomesha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wusabi, mmoja katika wanafunzi wake ni Sheikh Yahya al-Hajuri. Na haya ni kwa kukiri yeye mwenyewe Sheikh Yahya al-Hajuri kwa kusema hasa kwamba huyu ni shekhe wangu, amenifunza mimi. Na miongoni mwa vitabu alivyovisoma kwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wasabi ni Sharh al-Aqidati at-Tahawiyya. Kwa hiyo Sheikh Muhammad ni miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, na ni miongoni mwa watu wazima waliokuwa katika umri wake. Kwa hiyo pia Sheikh Muqbil akahusia kwamba inapotokea jambo ashirikishwe huyu bwana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wasabi. Mtu mwingine aliyetajwa alikuwa ni Sheikh Abul Hasan al-Maribi ambaye ni dhal mudhil. Huyo alipatwa na inhirafu baada ya mauti Sheikh. Inhirafu yake ilidhihiri baada ya kufariki Sheikh Muqbil, na maulama wote wakasimama wakawa dhidi yake, maulama wa Hijaz, maulama wa Yaman, mashekhe wakaandika vitabu, kina Sheikh Rabi, kina Sheikh Abdullah al-Bukhari, wakimpiga radi Abul Hasan al-Maribi. Akatolewa katika safu kwa vile alivyokuwa akienda, mwenendo wake ulikuwa hauko sawa sawa, na sasa hivi mambo mengi yamedhihiri kwake yeye. Kwa hiyo huyu wujuduhu wa adamuhu sawa siyani, kuwepo kwake na kutokuwepo ni sawa.
Mtu mwingine ambaye pia alitajwa ni Sheikh Muhammad Abu Nasr Muhammad ibn Abdullah al-Imam, naye ni katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Mwingine ni Sheikh Abdul Aziz al-Burai. Kisha pia vile vile akasema mshirikisheni katika vikao vyenu na nasaha zenu Sheikh Muhammad Somali ambaye ni imam na ni mudarris katika msikiti mkubwa uliopo pale Sanaa al-Yaman, Jami al-Khair Bir Ubaida. Asema mimi nilikuwa nikimtaka ushauri na alikuwa akinishauri vizuri. Sasa ilipotokea, na mwingine ni Sheikh Abdurrahman al-Adani. Mambo yalikwenda hivyo katika kipindi cha mwanzo, hali ikawa salama, watu wanaishi vizuri, wanafanyiana ziara, wanazungumza, wanafanya da'wa, wanafanya durus, walillahi alhamdu. Sheitani akaingia katikati, yakatokea masala ya baadhi ya watu wakiwasajili wanafunzi kwa ajili ya kufunguliwa markazi mpya sehemu za Aden. Huko Aden, Yemen ya kusini, kuna markazi ilitaka kufunguliwa. Sasa pakawa kuna wanafunzi wa Kiadan wako ndani ya markazi ile ya Dammaji, wanaandika wanafunzi, anayetaka kwenda kusoma Aden nani? Jambo la makosa, si sawa. Akahusishwa moja kwa moja Sheikh Abdurrahman al-Adani katika hili, na hapa ndipo mzizi wa fitna ulipoanza. Ikaonekana kwamba Abdurrahman al-Adani amekosea, aombe msamaha. Sasa mimi sikuwatuba wala siwajui. Kaambia basi tabarra na wao, wakane watu hao kwamba wewe huwajui na hawako pamoja na wewe. Sema tayib, hakuna shida. Na vikao vikaanza kukaliwa, lakini huku maneno mengine yakiendelea, na ashabu alfitani wakawa wanafanya tahrish baina yao. Hawa wachukua maneno huku wampelekea Sheikh Yahya, wachukua Sheikh Yahya wapeleka huku, hivi mambo yakaanza kuharibika. Mashekhe wa Yemen wakakaa, wakashauriana, wakabadilishana mawazo, lakini ikawa hali haitengenei. Ikitulia mara ibuka maneno mengine, mpaka Allah tabaraka wa taala alipowafikisha kwenda haji. Na haya yote yamethibitiwa kwa miaka na tarehe. Wakaidiana mashekhe, wakaalikana kwamba wakutane kwa Sheikh Rabii, na wakati huo hukumu zishapita kwamba huyu Abdurrahman kwa haya yaliyotokea yeye ni hizbi, na haya ameyazungumza Sheikh Yahya Al-Hajuri. Walipokutana kwa Sheikh Rabii bin Hadi Al-Madkhali, Sheikh akatoa nasaha juu ya ujio wa fitna, kwamba haya maneno mnayozungumza, maneno mnayoyaandika, haya yanachochea fitna. Vijana tafuteni ilmu, suala hili lishughulikiwe na mashekhe. Pia akamuomba Sheikh Yahya abainishe hivyo vitu vilivyomfanya Abdurrahman Al-Adani kuwa ni hizbi, kwamba sasa hayuko tena katika sunna. Sheikh Yahya hakufanya hivyo mbele ya Sheikh Rabii. Bainisha uhizbia wake, wewe umesimamia upande gani? Hakufanya hivyo. Akawaambia basi mkirudi Yaman mkae mtengeneze jambo hili, wanyamazisheni wanafunzi, malazimu zote au makala zote zinazotolewa kuhusu mambo haya ziondolewe. Abdurrahmani ni katika ahli sunna, ni katika mashekhe, katika maduati wa ahli sunna wal jamaa, ni salafi, si hizbi. Sheikh Yahya ni salafi, si hizbi. Na wote kila mmoja amesimama katika sehemu kubwa katika da'wa. Sisi tunahitajia mfano wa Yahya al-Hajuri na Abdurrahman al-Adani, maelfu yao katika nchi ya Yemen. Tunahitajia markaz kama za Dammaji, maelfu. Kwa hiyo fitna hii imalizeni kwa watu kunyamaza. Uskutu, la tasubbu albenzin. Asema Sheikh Rabi, msimimine petroli katika moto. Na petroli ya fitna hii ni maneno. Kwa nyamazeni. Watu wakaondoka na msimamo huo, mashekhe wale wakarudi zao Yemen, wakakaa vikao, Wakamwita Abdurrahman al-Adani kwa sababu hakuwepo katika msafara ule, wakakusanyika wakajaribu kushauriana kwamba Sheikh Rabii hafidhahullahu ta'ala amezungumza kadha, kwa hiyo sisi tunafanyia kazi haya. Moja katika hayo ni kuandika mukhtasar juu ya kikao chetu hiki, na pia tuandike bayan, na pia vile vile Abdurrahman al-Adani aandike bayan, aandike i'tidhari kwa yale yote yaliyotokea, na kwamba yeye yuko mbali na wale watu waliosababisha fitna. Na Sheikh Yahya asiendelee kumtuhumu Sheikh Abdurrahman al-Adani, aishie hapo hapo, yatosha. Katika ijtimai ile au katika mkusanyiko ule Sheikh Yahya hakuwepo, alipelekewa tu, alisomewa ile bayani, bwana, tumekaa tumezungumza kadha wa kadha, 1 2 3, akakubali kwanza, yani kwa maana hakuonyesha upingamizi wowote. Haya ni kwa mujibu wa maelezo ya Sheikh Muhammad al-Imam. Lakini baada ya pale Sheikh Yahya akapinga, akasema hapana, sikubali, siitambui bayani hiyo mpaka Abdurrahman al-Adani aje hapa Dammaji, arudi asimame mbele za watu aombe msamaha. Kaambia Sheikh, huko ni kuiendeleza fitna. Mtu ashakubali kuandika, yatosha aliyoandika. Haya masala ya kuja tena Dammaji na nini, haya yatafuatia baada ya hapo. Sema hapana. Sheikh anasema mbona anafanya inad na sisi ni watu tumekaa tupoteza wakati wetu na mambo yetu, kwa nini inakuwa namna hii? Ya Sheikh, tarafaq, kuwa na upole katika sema la la la, yeyote atakayekwenda kinyume na mimi nitamgonga katika kila darsa. Kullu man khalafani la udaqdiquhu fi kulli darsa, fi kulli darsin kabura au saghura wa rabbi. Maneno haya ya kariri alikuwa akiyasema, yeyote atakayenikhalifu mimi basi mimi nitampiga katika kila darsa, awe mkubwa awe mdogo, na apa kwa Mola wangu. Sasa haya fata nini shekhe? Watu wakaona haya ni fitna, yataisha, nyamazeni, nyamazeni. Mambo yamekuwa namna hiyo, imechukua muda, na huku vijana wakiandika. Sasa kutokana na mkusanyiko wa mambo haya, watu wakimnasihi Sheikh Yahya fitna ipungue, vijana wapunguze jazba, wao wanaendelea sema hii ni haki, lazima ibainishwe, Abdurrahman al-Adani hizbi. Basi wakawa wamesimama katika msimamo huo. Baadhi ya mashekhe wakawa wamekasirika. Mmoja katika hao ni Sheikh Muhammad al-Imam, akaanza kumchapa Yahya al-Hajuri, na wao wakaanza kumjibu kumchapa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab al-Wasabi. Mara akaja ziara Sheikh Ubaid al-Jabiri, akaelezea yaliyojiri kwamba Sheikh Yahya al-Hajuri afanya hivi na hivi na hivi, yalikuwa hivi, yalikuwa hivi. Huyu mtu hafai kukaa kwenye kiti cha Sheikh Muqbil. Ikiwa mambo yaliyofanyika ni haya na nyinyi mnavyozungumza ni hivi, huyu hafai kukaa kwenye kiti cha Sheikh Muqbil. Huyu anatakiwa aondolewe pale, awekwe mtu mwingine mwenye akili. Hizi ilikuwa ndio nasaha ya Sheikh Ubaid al-Jabiri kwamba huyu anaonekana sasa hafai kukaa kwenye kile kiti. Wenzake wamekaa, wamekusanyika, wamepanga mambo, kwa nini anakwenda kinyume na hivi? Akazungumza maneno makali, na moja katika maneno makali aliyozungumza ni kutoa nasaha, akiwanasihi watu wa mji wa Dammaj, wazee wa mji pamoja na wanafunzi wakubwa na wengineo, washirikiane kumuondoa Sheikh Yahya al-Hajuri kwenye kiti cha Sheikh Muqbil. Sio Dammaji ifungwe kwamba Dammaji kuanzia leo basi, la, huyu hafai. Kwa nini mkae mlipitisha ili mshirikiane na watu wa Dammaji, aondolewe huyu, awe kwa mtu mwingine aqal minhu. Kwa maneno haya Sheikh Ubaid naye akaingizwa kwenye kapu la mahizbi, anatahadharisha watu na dawa salafia, amekuja kadha, amekuja kadha, maneno mengi akazungumza dhidi yake kwamba huyu ni hizbi, ni mtu hasid, kwa sababu ameona neema nyingi na kheri nyingi, kwa hiyo amehusudu watu, akaitwa hasid. Na Sheikh Yahya mwenyewe akazungumza wazi kwamba huyu ni a'ma albasar wal basira, ni mtu kipofu wa macho, kipofu wa moyo. Mwanachuoni mkubwa, yuko manzila ya babu yake na ana ilmu, lakini kwa nasaha alizozitoa, kwa sababu zimemjeruhi Sheikh Yahya al-Hajuri, basi elimu yake hana tena. Ikawa vijana sasa nao wameingilia katikati, wanafunzi wakiambizana, wewe unasemaje kuhusu Ubaid? Mtihani huo, mtu pia mtihani kwamba wasemaje kuhusu Ubaid.
Na haya yakawa wale vijana waliotoka huku wakawa kusoma kwao ni kwa matatizo, wakawa kule Dammaji. Jambo hili wakaliona ni kubwa, ndio ishu ambayo wanaweza kuja nayo huku Tanzania wakaizungumza. Kweli wakienda wakirudi, baadhi yao kadhia ni Ubeid, na namna alivyojengewa mazingira ya dharau shekhe huyu mwanawachuoni huyu ambaye maulamaa au ulimwengu wa ahli sunna wanamjua yeye ni nani. Sheikh Yahya mwenyewe anasema imefikia wakati hapa Dammaji mpaka watoto wadogo wakisema Ubeid majnun, Ubeid majnun, Ubeid majnun. Mtoto waimba ndio mchezo wao kwamba Ubeid huyu mwenda wazimu, kichaa. Nini sababu? Ametoa ushauri ule wa kwamba Sheikh Yahya al-Hajuri aondolewe kwenye kiti cha Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo baada ya kusema maneno hayo tayari amebadilika, Sheikh Ubeid amekuwa chizi, na vijana wakabeba hivyo hivyo. Ikawa vijana wanazungumza katika darasa zao, katika makalati zao, bali wengine huzungumza mpaka huku Tanzania. Fitna yajulikana, tunaijua kwamba kuna fitna, lakini sisi tukiwaambia wenzetu nyamazeni, wanawachuoni ndivyo walivyotunasihi. Hakuna faida kwetu sisi kujiingiza kwenye fitna hizi, haina haja. Alhamdulillah, sisi katika markazi yetu hii tumeishi katika mazingira hayo, hakuna mambo ya fitna haya, fitna hizi haziko. Ikawa watu wamenyana kuhusu kwamba huyu hizbi, huyu la, watu wote wako kimya, wanajishughulisha na kutafuta ilmu. Katika marakizi nyingine mambo hayako hivyo. Ukitaka kukaa lazima ubainishe msimamo wako kuhusu Ubeid. Wasemaje kuhusu Ubeid, hizbi au la? Wasemaje kuhusu Abdurrahman al-Adani, hizbi au la? Ndiyo salama. Bali hata sisi pia, mimi binafsi nikatakiwa nibainishe msimamo wangu, na hilo ni baada ya kuja Dhalikum al-Maftun Abdul Karim al-Hasani ambaye ni shekhe wa kundi hili pale Masjid al-Albani Buguruni. Kwanza tulipokuja sijakutana naye wala hatujuani mimi na yeye. Jambo la kwanza katika mambo nataka kujua kutoka kwangu na msimamo gani mimi kuhusu Abdurrahman al-Adani, na vipi, mbona nasikia yeye amesikia kwamba mimi bado namzingatia Sheikh Ubeid kuwa ni mwana wa chuoni na nitegemea fatwa zake. Haya ni katika mambo ya kwanza kabisa aliyoyaona hapa Tanzania kwamba ni muhimu. Hakuuliza habari za masufi, habari za Rafidha, habari za makhawarij, kwamba vipi, inakuwaje, kuna hili, kuna lipi. Labda akataka kujua habari za dawa hapa Tanzania, maana sisi tumemtangulia katika hili. Yeye alichotaka kujua tu mimi na msimamo gani kuhusu Ubeid al-Jabiri, tena andike hivi Ubeid, una msimamo gani kuhusu Abdurrahman al-Adani? Na sisi tukamjibu. Na haya maneno alikuwa akiyasambaza, akiyazungumza. Na kabla ya hapo, kabla ya kuzungumza chochote katika yale aliyoniandikia, tayari wenzake wanayazungumza, vijana wake, na wanazungumza habari ya barua. Na haya tumeyasikia sisi. Yeye mwenyewe hapa sema wallahi mimi sijamwambia mtu, lakini sisi habari tuko nazo, ilikuwa tayari. Kwa hiyo kwamba haya ni mambo na hizi ni njama, amekaa na watu wake wakamtia maneno, kwa hiyo akaamua kuandika. Kwa hiyo sisi tukatoa jawabu, ikawa si jawabu kwake tu, na hao waliomwambia jawabu, na hao waliomwambia. Ndio sasa mambo yakazuka, naye akawa amekosa hikma, amekosa uadilifu, akawa anazungumza vitu ambavyo havipo. Almuhimu, fitna ya Yemen ikawa imekuwa na ikawa imeingia Tanzania rasmi kupitia Abdul Karim al-Hasani. Kabla ya hapo ilikuwa iko chini kwa chini, ikiongozwa na kina Said Shigogi, na hawana hoja katika maneno yao. Kizungumza kina Said Shigogi wakimtuhumu Abu Zakaria kwamba huyu ni mtu wa Ubeid, huyu ni mtu wa Abdurrahman al-Adani, wakimtuhumu hivyo na kumtafutia namna mbalimbali, mpaka siku moja kwenye kikao wakafikia kusema, amwambia Abu Zakaria, mimi nikifa, mimi nikiumwa usije kunitembelea, na kama nitakufa usije kushuhudia jeneza langu, sitaki kuswaliwa na wewe wala usije kunizika. Nini? Kwa sababu yuko na Ubeid. Hapo ni kabla Abdul Karim haja kuja fitna hii, na wakawa hawampi nafasi kupumua Abu Zakaria kwa sababu ni mtu wa Abdurrahman al-Adani.
Sisi tukiwauliza wasema hakuna jambo jingine, Abu Zakaria kafanya hivi, Abu Zakaria hizbi. Kwa nini hizbi? Namuuliza Said Shigogi siku moja, kwa nini Abu Zakaria hizbi? Asema kwa sababu alipewa vitabu vyangu kule Yemen aniletee mimi, yeye alipofika hapa akavigawa. Sasa ndio anakuwa hizbi? Wallahi wa billahi wa tallahi. Na maneno nimeyazungumza na mimi kama nayasikia sasa kwenye masikio yangu. Hakuna jambo jingine, sema ndio hilo hilo tu. Sasa uhizbia wake uko wapi? Kumbe wana mambo mengine wameyaficha katika vifua vyao, wanashindwa kuyadhihirisha na kuyatetea. Tayari ulikuwa ushabeba kwamba mtu asiyafikiana Sheikh Yahya hizbi, na Abu Zakaria ndio imam, ndio shekhe, ndio khatibu, ndio mwalimu, yuko pale Markaz al-Albani Buguruni, lakini bado wanamuhizibisha. Sasa fitna ilipokuwa kubwa, sisi tukatoa ushauri kwa al-akhi Abu Zakaria, ondoka hapa, wewe ondoka hapa, tafuta mahali pengine uende. Kumbe sisi hatujui wao walichokipanga. Kumshauri vile akhi kukubali, wao ndio wakawa washapata fursa, oh, kashaondolewa Abu Zakaria. Wakaingia pale sasa na wakapanga mipango yao, mara mashekhe wakaingia, yani huyu Abdul Karim akawa ndio ameletwa pale sasa. Lakini ukiangalia mzunguko ni fitna ambazo alikuwa akiziendeza Said Shigogi na Hamud al-Asbahi. Hao wengine walikuwa hawajielewi wenzangu mimi, kwa sababu hawana kitu, mpaka waambiwe na Said Shigogi, kwa sababu hawajui Kiarabu kina Abu Hashim. Kwa mpaka Said Shigogi asema hapa kuna hivi na hivi na sawa sawa, lakini hakuna alikuwa anachokielewa. Wao wanakaza kupata jazba tu na kuhamasika, lakini hamna kitu. Sasa fitna imekwenda katika mazingira hayo. Mimi ikawa kwa sababu sikubaliani na wao, utaniambia vipi Abu Zakaria hizbi? Sababu ya uhizbia wake ni kwamba alipewa vitabu akuletee wewe, alafu yeye akafika. Vitabu vyenyewe ni vile 40 yauman, chapa ya kwanza kapewa kwamba hivi mpelekee Said Shigogi. Yeye alipofika Dar es Salaam akaanza kuwapa baadhi ya watu. Kwa hiyo huyu ni hizbi. Ittaqillah ya akhi, uhizbi kwa namna hii bwana, huyu ni hizbi na mimi nikifa sije nizika. Kumbe na jingine liko nyuma ukuta ashindwa kulisarihi. Ni hayo tu, ndio hayo tu. Sasa mimi sikubaliani na hili. Wao wakawa wanazungumza katika tuhuma ya kwanza kabisa walioanza nayo kwamba mimi namfanyia difai Abu Zakaria. Sasa nisimfanyie difai, nisimtetee kwa lipi ikiwa hali yenyewe iko namna hii? Hapa nataka kuonyesha namna ile fitna ilivyoanza kupenya hapa Tanzania, lidhikra wa tarikh. Kwa hiyo kule hali nayo ikawa inashtadi Yemen kila siku, mara maneno haya, mara maneno haya, mara maneno haya, mara maneno haya, yanakuja tu maneno. Mambo yalipovurugika zaidi na watu wanaandikiana makalat, wanahizbishana, hawa ni Hizbul Adan, na kuambiwa Sheikh Ubaidi kwamba ni Hizbu Ubaidi Hizbi al-Jadid, wakawa wanamuita Ubaid Hizbi al-Jadid. Sheikh Yahya akawa anakariri sana, anamuita Ubaid Hizbi al-Jadid, kijitumwa cha chama kipya cha hizbi mpya, Ubaid Hizbi al-Jadid, akawa anamuita hivyo Sheikh Ubaid al-Jabiri. Almuhimu ikawa maneno makali. Kuna maneno makali ambayo pia upande mwingine walikuwa wakimrushia Sheikh Yahya al-Hajuri. Sasa baadaye ikaja masala ya mchujo wa maneno na kuchunga baadhi ya maneno yaliyozungumzwa. Kuna bwana mmoja akajidhihirisha kwa jina la Al-Barmaki na wenzake na kikundi chao katika website yao ya Muntadayatul Wahyaini. Wao sasa katika fitna ile ikawa wanamfuatilia Sheikh Yahya al-Hajuri na maneno anayozungumza na kuyapima katika mizani. Maana kwenye fitna watu huzungumza mambo mengi, huyu asema hivi, huyu asema hivi, huyu asema hivi. Sasa wale wakawa wanaokota yale ambayo amezungumza Sheikh Yahya katika kipindi kile cha fitna na kuyaweka katika mizani, bali na yale ambayo yamesemwa kuhusu Sheikh Yahya al-Hajuri na wanafunzi wake katika kipindi cha fitna, na yale yaliyoandikwa imma na Sheikh Yahya al-Hajuri mwenyewe au na wanafunzi wake ndani ya fitna na kabla ya fitna. Ni bwana akaanza kumuokota okota moja baada ya nyingine Sheikh Yahya al-Hajuri. Kuna baadhi ya maneno ambayo Sheikh Yahya ameyazungumza si ya sawa sawa, Na alitarajiwa kwamba watu walitarajia kwa kutiliwa mkasi katika maneno hayo atataraja, atarudi nyuma, atasema haya nimekosea kwa sababu ya ubinadamu. Akawa anapinga, mimi sijasema hivyo. Sasa ikawa kuna kazi ya kufanya, wanamletea maneno yake, watu wanakusanya maneno aliyozungumza, alafu na pale alipopinga, hapa kasema hivi, kasema kweli, alafu hapa apinga. Sasa hii nini? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema huyu ni kadhab kadhab kadhab, balaghat kadhibatuhu al-afaq, uongo wake umefika katika kila upande, huyu ni mwongo. Ikawa ni jarhi kubwa katika jarhi alizojeruhiwa Sheikh Yahya al-Hajuri na Sheikh Muhammad Abdul Wahhab al-Wasabi. Wao huko wamesimama kwenye msingi kwamba kwa nini nyinyi hamsemi Abdurrahman al-Adani ni hizbi, na hali ya kuwa Abdurrahman al-Adani amehizibishwa na jarhi aliyoitoa Sheikh Yahya ni jarhi mufassar. Wakiletewa jarhi mufassar iliyofanywa na wanawachuoni, yani jarhi iliyotafsiriwa iliyotolewa ufafanuzi na wanawachuoni wengine dhidi ya Sheikh Yahya, kwamba amma tusit kashfa, yani maneno yanayozungumzwa Sheikh Yahya dhidi ya Sheikh Abdurrahman al-Adani ndio ilmu, yale yanayozungumzwa na wanawachuoni wengine dhidi ya Sheikh Yahya hiyo ni kashfa, hasad. Tunaona watu wanapima kwa vipimo viwili kitu kimoja. Ukija wewe utapimiwa kilo, akija yule utapimiwa robo. Kwa nini? Kwa hiyo watu wakawaambia, na nyinyi kubalini jarh mufassari hii iliyotolewa dhidi ya nani? Ya Sheikh Yahya al-Hajuri. Maneno yakaendelea. Siku moja kuna mmoja katika wanafunzi akakusanya maneno ya Sheikh Yahya aliyozungumza kwamba asema ya Sheikh, kuna shekhe mmoja anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika wasaili dawa, zile njia za dawa zile, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea. Kisha akibainishiwa anataraja. Pia anazungumza anasema masahaba mwanzo wa kudhihiri bid'a ya irja imeanza kwa masahaba, na mtu wa kwanza ni Uthman ibn Mad'un kama anavyosema Sheikh Yahya al-Hajuri, lakini si Uthman ibn Mad'un, ni nani? Lakini kwa mujibu wa kauli yake kwamba bid'a imedhihiri katika kupitia kwa sahaba huyu. Na jambo jingine anasema kwamba masahaba wameshiriki katika kumuua Uthman. Sheikh Al-Fauzani alipoulizwa ni masala haya tuko nayo kwa sauti sisi, akasema ni uongo, si kweli. Akaulizwa hal yajuzu dirasa inda, yafaa kusoma kwake? Akasema la yajuzu dirasa inda, hadha yushakkiku an-nas fi aqidatihim, hadha yushakkiku an-nas fi aqidatihim, huyu anawatia watu mashaka kwenye itikadi yao, la yajuzu dirasa indahu, bila kuambiwa kwamba huyu ni Yahya al-Hajuri. Hiyo ni hukumu katika hukumu za wanawachuoni. Yapo maneno haya kwa sauti, wao wakakaa kimya, wakayamezea kwamba hamna kitu, bado hajasema shekhe. Yani maneno ya Sheikh Fauzani si kitu bado. Pia Sheikh Ahmad an-Najmi rahimahullahu ta'ala mwishoni mwa mauti yake, kwa sababu aliwahi kufanya ziara Dammaji. Sheikh Ahmad an-Najmi ni katika watu waliosoma pamoja na Sheikh Hafidh al-Hakami kwa Sheikh Abdallah al-Qaraawi, wanachuoni wakubwa. Sasa aliwahi kufanya ziara Dammaji, akafanya mihadhara, akatoa nasaha, mashaallah, akapenda khairi ile, akaisifia khairi Dammaji. Wakati wa fitna yeye alikuwa ni mgonjwa, akakusanyiwa yale maneno kwamba kuna shekhe anasema hivi, anasema hadha ghalat, hii kadha khata, akatajiwa hili na hili, yale makosa ambayo Sheikh Yahya yeye ameyaingia kweli kabisa, kabla hajaambiwa kwamba katubu. Wanafunzi wakawa wanatetea kwamba hii ni haki, hii kadha, hii kadha, kabla ya kuambiwa kwamba amefanya tauba. Sheikh anasema hii haifai, hii si sawa, hii khata. Anasema yafaa kusoma kwake, anasema hapana, haifai. Sheikh, tukutajie mtu mwenyewe? Anasema nitajie.
Akaambia huyo ni Yahya al-Hajuri. Akasema la haula wala quwwata illa billah. Yahya al-Hajuri hakusema kitu tena, lakini tayari watu walikuwa washamtega, akatoa hukumu. Katika fitna mara nyingi hutokea mambo kama hayo. Shekhe, kuna mtu asema hivi, yale yale uliyosema wewe yanatajwa. Shekhe, kuna mtu asema hivi, asema hii khata, asema hivi, asema hivi, asema hivi. Je, mtu kama huyu yafaa kusoma kwake? Ambapo hapana, haifai. Tukutajie shekhe, umjua huyu nani? Asema simjui, nitajieni. Ambaye huyu ni fulani. Ala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo hii ikawa ni jarhi nyingine kutoka kwa Sheikh Ahmad an-Najmi rahimahullahu ta'ala. Lakini watu wakawa bado wanamiliana, na wengine wakaona Sheikh Yahya anaonewa, maneno yakakithiri. Sisi tulikuwa tukilazimiana na ukimya huko mpaka ilipokuja kubomoka maneno haya, na vijana wakaanza kuwaparamia wanawachuoni, na baadhi ya wanawachuoni kusema sasa, wale ukiacha wale waliokuwa wako ndani ya fitna tangu mwanzo, wengine sasa wakaanza kusema. Ni pale aliposimama kijana mmoja mshairi mbele ya Sheikh Yahya al-Hajuri, akiwa amekaa Sheikh Yahya katika kiti cha Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, markazi ya Sunna. Yule kijana akaja na mashairi yake pale, akaanza kuyaimba, kuyasoma. Katika mashairi hayo kumtukana Sheikh Rabii pale, kaza ya ghurab albaini, kunguru mweusi. Kasoma mashairi yake yale, kisha Sheikh Yahya akapongeza akasema itabu jayyid, itabu jayyid, kwa maana hii ni lawama nzuri kabisa, sawa sawa. Akampongeza yule kijana. Baada ya pale ndipo mashekhe wengine wakaanza kufunguka na kusema. Mmoja katika hao aliyezungumza ni Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali. Akasema hii si sawa, Yahya huyu ni safihi. Safihi, safihi maana yake ni mtu mpumbavu asiyejielewa. Kwa hiyo hii ikawa ni jarhi kwake, na akataja sababu ya usafaha wake kwamba inawezekana vipi wanatukana maulama wa sunna mbele yako kwenye kiti cha Sheikh Muqbil, na wewe uko hapo waridhika, kisha wamsifu anayetukana. Huyu ni safihi. Kwa hiyo msiende, la tadhhabu ila Dammaj, ila Yahya al-Hajuri yuallimukum sab, msiende Dammaj, atawafundisheni kutukana yule. Ikawa hii ni kauli nyingine. Sasa sisi tulichokifanya baada ya hapo, tukakusanya yale yote yaliyozungumzwa na wanachuoni baada ya kufunguka. Mimi nilichokifanya ni kuyafanyia tarjama yale yaliyozungumzwa na wanawachuoni, kwamba Sheikh Muhammad kasema hivi, Sheikh Rabii kasema hivi, Sheikh Muhammad al-Imam, Sheikh Ubaid al-Jabiri. Sasa wale yale maneno tuliyozungumza ikawa wao hawana jawabu nayo, na watu wakaanza kufahamu da, hali imefika hivyo. Sasa wale jamaa wa Buguruni kichaa chao kikawapanda. Sasa wakawa wanageuza maneno kwamba yeye atukana wanawachuoni, Abul Fadhili atukana wanawachuoni. Wanawachuoni kina nani? Sheikh Yahya. Sasa useme tu amtukana mwanawachuoni, mbona unasema anawatukana wanawachuoni? Wanawachuoni wangapi? Alafu tuwatukana wanawachuoni, tuliposemaje? Sisi tumenukuu makosa waliotaja wanawachuoni dhidi ya Sheikh Yahya al-Hajuri, na anayolazimishwa nayo kwamba haya ni makosa, alitakiwa yeye arudi. Na wakati ule wakawa wamtetea, mfano wamefikia kumuita kwamba yeye ni imamu wa majini na watu. Wamemnyanyua wanafunzi wake wanamsifu kusema huyu ni shekhe, ni shekhe wa majini, hata aljinna ma tarakuhum, mpaka majini pia hawakuacha, kama anavyosema Sheikh Abdallah al-Bukhari kwamba yeye ni imamu Thaqalaini al-Yamani. Sasa mbona mmefikia huko? Na pia vile vile wakafikia kusema kwamba lau dhawabuhu, lau kwamba Yahya atayeyushwa, kama itakuja kama ni gesi au moto gani wa kumyeyusha akayeyuka, la sara lahmuhu sunnatan, nyama yake ingekuwa ni sunna, wala sara ayati alkitabi albaqi, na angebadilika ikawa ule sehemu iliyobakia kamasi, nywele, nini, mifupa ingekuwa ni aya za Qur'an. Wanachuoni wanasema hii ni ghuluu ya sampuli gani? Yahya nyama yake ni sunna na kilichobakia kwenye mwili wake ni Qur'ani.
Hii ni hulul, a'udhu billahi min dhalik. Hulul na ittihad, haya maneno ma qila fi nabii sallallahu alaihi wasallam, maneno kama haya haijawahi kusema hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ghuluu, ghuluu la nadhira lahu. Haya ni maneno yamezungumzwa akisifiwa Sheikh Yahya, na si kwamba kusifiwa tu Sheikh Yahya na yeye mwenyewe akayabariki mashairi hayo, la, mambo yalikwenda mbali zaidi. Abdul Hamid al-Hajuri Abu Muhammad, yeye ameandika kwenye kitabu chake alichokiita Al-Khiyanatu Ad-Da'awiyya Hajaru Athratin ala Ad-Da'wati As-Salafiyya. Akaandika kwenye kile kitabu, katika hayo aliyoyaandika ni haya mashairi: law dhawabuhu lakana lahmuhu sunnatan wala sara ayati alkitabi albaqi. Na kitabu hiki Sheikh Yahya al-Hajuri amekipitia akakiandika takriz na mukaddima pale kwamba hiki kitawanywe. Mashairi haya yamo na yeye ameyaona. Sasa hebu niambie, wewe ni mtu una ilmu, unafahamu, mtu akusifia kwa kiwango hiki, wasoma wayaona mashairi yale kwenye kitabu, alafu watia saini pale, kwa maana kwamba wakiidhinisha kitabu hiki kichapishwe. Kitabu kimechapishwa, kimeenea duniani, kwamba lau dhawabuhu, lau kama watamyeyusha, basi lakana lahmuhu sunnatan, nyama yake ingekuwa ni sunna, wala sara ayati alkitabi albaqi. Hii ni itikadi mbaya ya khalq alquran. Haya ni katika mambo muakhadhat alizoguswa nazo Sheikh Yahya al-Hajuri. Baadaye ikasemekana kwamba wale washairi, lakini mtu wa kwanza kumgusa na haya alikuwa ni huyo bwana anaitwa Barmaki, ambaye wanasema ni mtu majhul, na kweli hakujidhihirisha kwa jina lake, alitumia tu jina la kuwazima Al-Barmaki, akawa amewatandika katika hili, wakatetea tetea, lakini haikusaidia kitu. Baadaye wale washairi wakataraja, wakajirudi, wakasema haya ni makosa, lakini Sheikh Yahya hajasema kitu, hakusema mimi kuanzia leo nataraja kwa yale makosa, yeye hakutaraja. Almuhimu, kuna orodha na mlolongo wa makosa mengi ya kiitikadi, ya kifiki na kila ambayo watu waliyakusanya katika kipindi cha fitna, wakaanza kumchapa nayo Yahya al-Hajuri, lakini harudi nyuma, yeye harudi nyuma, anasonga mbele. Sasa hali imekwenda imefikia pale Dammaji, markazi imepoteza mwelekeo na mvuto wa ile hali iliyokuwepo katika Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala. Ikawa wale wanafunzi mustafidun, wenye faida, wenye ilmu, ambao wamestafidi kwa muda mrefu, watoka, wanaondoka Dammaji. Haya ni mambo yanafahamika. Lakini pamoja na hivyo, ikawa watu wengi waingia, wakitoka hawa, akitoka mmoja mtu kama Yasinu al-Adani, waingia watu 200 kama kina Ishaka Islam Bando, kama kina Mwanja, waingia kama 200 hivi, wengine kutoka Tanzania, kutoka Kongo, kutoka wapi, wanakwenda. Sasa shekhe akikaa pale, tayib, khairi kama hii, watu wengi, hao wengine waondoke tu, wengi kabisa, alhamdulillah khair. Lakini bila kuangalia anayeondoka ni nani, wanaoingia ni kina nani. Wameondoka watu kina Abu al-Abbas al-Shihri, kina Ali al-Hudhaifi ambaye ni muallim, ni mudarrisi pale katika masala ya ulumul hadith, kina Yasin al-Adani ambao ni walimu katika masala ya aqida kwa siku nyingi tangu enzi za Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala. Wanaondoka kwa sababu ya fitna. Lakini Sheikh bado ameamua kwamba sisi khairi ni kubwa hapa na wanafunzi wengi, kila siku kila uchao wanaingia tu. Kutoka wapi? Hebu jiulize, wanafunzi hao wengi kutoka wapi? Wataweza kuiendesha vipi mahad, markaz kubwa kama ile? Kwa hiyo imekwenda sasa hivi, nataka kusema kwamba imekwenda sasa hivi wanawachuoni, baadhi ya wanawachuoni wanaihesabu kwamba ile ni firqa mpya jadida, wanaita firqa hajawira, wale jamaa wa hajawira, maslaki yao ni ya haddadiya. Kwanza ghuluu kwa shekhe wao, ghuluu la nadhira lahu, na haya ni maneno ameyazungumza Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali Kwamba hawa hata wafuasi wake wanafunzi wake ni ghulat ghulat, na kuna haddadia. Sasa haya ni maneno ya wanawachuoni, huyu ni shekhe maalim wanawachuoni, na bila shaka hii ni tahadhiri ya wazi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hii ni hukumu, ni mufasala bainana wa bainahum, mpaka warudi kwa Allah tabaraka wa taala na wayatengeneze walioyaharibu. Wao waendelee na maslaki yao, na sisi tushafahamu kwamba hii ni firka mpya na si usalafi, laisa min as-salafiyati bi shay au fi shay, si katika usalafi kitu chochote kwa maslaki wanaokwenda nayo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatakikana watu wayafahamu hivi sasa, na ndio maana ikawa baadhi ya mashekhe ikawa walikuwa wakiulizwa hapo nyuma kuhusu kusoma Dammaji, hutoa fatwa haraka haraka, nendeni mkasome, kuna ilmu, kuna baraka, kuna hakadha. Baada ya kutokea fitna, hata kina Sheikh Rabii kiulizwa wasema kuna fitna. Vijana mtu anakwenda kusoma mwezi, miezi miwili, mwaka, akirudi hapa ni maftun, amejazwa fitna na dharau dhidi ya wanawachuoni. Sasa nakuulizeni leo, ni watu wangapi ambao wamekwenda wakiwa uwezo wao wa kusoma ni mdogo wakajishughulisha na fitna? Ni watu wangapi? Wengi wamekwenda wamejiingiza katika fitna, wamerudi hata uwezo wa kusomesha kwa miaka waliokaa, miaka mitatu, miaka mitatu na nusu, miaka miwili, wengine wabaki wazunguka, wengine wanauza maduka spare, wengine wanauza maduka ya nguo, wengine wafanya hivi, wengine wafanya hivi, hawana chochote wanachokifanya, hawasomi wala hawasomeshi. Wengine wako Korea huko wahangaika na dunia. Sasa ndicho mlichokisomea Dammaji. Wale waliokwenda wakawa wanaufahamu, na kweli waliporudi wakajua kwamba hii ni fitna, na wakawasikia wanawachuoni wanavyosema. Alhamdulillah, wamenufaika, kwa sababu kitu kikubwa ni kusikia na upime mambo na wachuoni wanasema nini. Angalieni ikhwa wote waliorudi humu, ikawa wao wanaufahamu na wamekaa wanawasomesha ndugu zao ilmu, utaona wamesalimika na fitna hizi, hawako katika fitna hizi, wanashawafahamu kwamba hili ni kundi, ni pote jipya limekuja kwa sura ya usalafi. Kwa hivi sasa tunazungumza wazi, hatuna shaka juu yake, kwa akwali za wanaochuoni zinazotolewa kwamba hawa wako nje ya duara la salafia mpaka warudi. Pengine mtu akasema akawa ni kubwa kwamba ina maana wale sio masalafi. Kwani wewe kwao ni salafi? Wao tuzingatie kwamba sisi ni masalafi. Sasa iweje kwao sisi kwa hukumu wao iwe mkubwa, lakini wao kuhukumu wenzao iwe ni dogo? Kwamba Ubaidi hizbi, Abdurrahman Adam hizbi, Muhammad al-Imam hizbi, Muhammad Abdul Wahhab hizbi, Abdul Aziz al-Burai hizbi, fulani hizbi, Yasin al-Adani hizbi, Ali al-Hudhaifi hizbi, Abu Abbas al-Shihri hizbi. Lakini ukisema Yahya al-Hajuri na wanafunzi wake mahizbi ya wadhambi, balaa kubwa itakuwaje sasa? Kwani kule imekuwaje? Kile kitakiwa ni bayina. Lakini tunavyoona kila unapofanya dirasa, unavyofuatilia mambo yao, utakuta ni taklidi a'ma, wanafanya taklidi, wanafuata. Kwa hiyo ndio maana hata darasa zao, angalia kule Yemen athari iliyopo. Kuna shekhe mmoja katika mashehe wa kule Yemen anasema sisi tulikwenda sehemu fulani, nadhani ni Shabwa kitu kama hicho, nimesahau. Tumekwenda pale tuzungumza na kuwatahadharisha watu juu ya tasawuf na sufia. Mara tumaliza muhadhara, yule yule anayemaliza muhadhara amaliza muhadhara, zile tuka makala za watu wa Dammaji zikisambazwa zikimsema yeye kwamba huyo ni hizbi maftun, zinagawanywa kwa masufi na kwa watu wengine. Yaani wewe unakwenda pale kuwazungumza masufi kwamba hii ni bid'a, hii kadha, hii kadha, watu wamesikia, wameelewa. Ukimaliza pale, aja mtu mwenye mrengo huu wa kihajawira agawa makala za kumtukana huyu huyu aliyekuja akawadhihirisha watu kwamba hii ni tasawuf, hii ni bid'a, hii ni dhalala. Na haya yanafanyika hata katika nchi yetu, si ajabu. Wewe nenda kusini, nenda visiwani Unguja na Pemba, nenda kokote, nenda Dodoma, nyinyi mtaingia mahali mtazungumza kubainisha da'wa salafia na kubainisha upotevu wa jamaat na watu kadha. Wao wakiingia watagawanya makala kwamba huyo hizbi huyo. Sasa haya ni kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi ya dawa salafia au kwa maslahi ya mahizbi na masufi?
Yule Khamis Ame huyu ni maskini ya Mungu, hajielewi. Alipokuwa yuko Unguja kule alikuwa ni kocha wa mpira akiwafundisha wale vijana pale mtaani pale Masjid Faruk pale Mwanakwerekwe pale Kibanda Maiti. Kuna vijana ni wanafunzi wake wa mpira, kocha. Allah akamjalia akapata nafasi akaenda Sudani, mara akatoka Sudani akapata nafasi ya kwenda Madina. Mimi nilikwenda naye mwaka mmoja kule Madina na uhizbia wake vile vile. Sasa wallahi alhamdu, katika kipindi tulichokaa na usahibu tulikuwa nao, Allah akamneemesha kwa neema ya kuijua dawa salafia kupitia mikononi mwetu, walillahi alhamdu. Wadhalika fadlullahi alaina wa ala nnas walakin akthara nnasi la yashkurun. Akajua dawa salafia yake ilikuwa hajui. Haya ni maneno naweza kuyazungumza mbele yake hata time yoyote, hata kwenye Kaaba nitamwambia. Hakuwa akijua dawa salafia. Na sisi tukawa tukamwelekeza, bwana, hili soma kitabu hiki, achana na hawa, achana na hili, hili sio sawa, sawa ni hili. Sasa amekwenda kusoma, amerudi hapa Tanzania. Aliporudi hakupita muda mrefu, Abdul Karim amekuja, yuko pale Albani. Sasa angalia pale Albani amekaa kama mutarjim, mtu wa tarjama, mtapta. Sheikh afanye darsa, yeye aje afanye tarjama. Sheikh atoe khutba, yeye afanye tarjama. Na kama darasa anatoa ni darasa kwa udhaifu kabisa. Yaani kuwepo kwake pale hakuna faida. Sasa angerudi Unguja akakaa pale Masjid Faruk akawasomesha ndugu zake wale alikuwa akiwasomesha mpira, sasa awasomeshe dini. Sasa soma sana kupiga tiktaka tu na dini, sasa uwasomeshe, kaa uwasomeshe dini, waambie yale tulikuwa tukiyafanya lahu. Hakufanya hivyo. Muda umepita, Unguja pana yumba, sisi tunakwenda ziara kule, tutafanya mihadhara, tutafanya semina. Tulifanya semina mwaka 2008 msikiti wa Kikwajuni, na Sheikh Nasr rahimahullah taala alitukaribisha vizuri. Tukafanya semina pale na wanafunzi wa Sheikh Nasr Bachu rahimahullah, watu wakawafahamu, lakini ikawa wameshindwa kuifikisha ile dawa. Tumekwenda mara ngapi? Mwisho yeye kwa Dar es Salaam na Abdul Karimu, ametokea kijana mmoja alikwenda kusoma Dammaji tu, Hassan Awad. Hassan Awadhi. Huyu kijana akajitolea akakaa pale Masjid Faruk Kibanda Maiti, anawasomesha wenzake, ndugu zake. Mashaallah, khairi imesimama kabisa. Khairi kifika, durusi zinaendelea na watu wanastafidi pale, wanatoka dawa. Yeye yuko Dar es Salaam huko. Mara wanafunga safari wanakwenda Zanzibar, wanawaambia wale, sasa bwana, nyinyi takatungane na sisi, lakini sharti kwanza mwachane na Abul Fadhil, nyinyi achane naye, sisi tutasaidiana na nyinyi kwa hali na mali. Eti wataka kuwadanganya kwa sababu eti kwamba watawapa pesa. Lakini sasa akawaambia wale, wakawaambia tuachane naye kwa lipi? Ah, wajua hivi na hivi. Yule Hassan akaanza kuleta kipingamizi, akawa anazungumza kielimu kwamba haya mnayozungumza kuhusu Abul Fadhl, mimi najua kwamba haya mnayozungumza si sawa. Wale sasa wakageuka, akawa wanawatahadharisha watu kuhusu yule kijana kwamba huyu bwana si mtu mzuri, takiwa mwachane naye, kwa maana kwamba wale watu wa pale Kibanda Maiti Masjid Faruk wamuondoe Hassan, alafu msikiti ubaki vile vile tu, yeye mwenyewe bado yuko Dar es Salaam ametakata tu pale, bwana Hamisi Ame ametakata, lakini watu huku waendelee na dhalalati zao na uamsho wao, yeye yuko Dar es Salaam, lakini Hassan Awadh asiwepo. Na wamefanya hivyo sana, na wameita vikao, wakakaa nao, wakazungumza nao, wakiwashawishi, lakini hilo halikusaidia kitu. Waliponipigia simu mimi kunishauri, nikawa vipi bwana, jamaa wasema hivi na hivi, nawaambia sisi tunapokuja dawa Zanzibar au kama ni kusini au kaskazini au kati, kama ni Dodoma wapi, sisi hatutafuti chama kwamba tutafuta wafuasi. Sisi tuwalingania watu watoke katika dhalalati walizokuwa nazo washikamane na haki. Ni mamoja wameungana na sisi kwa juhudi zetu na harakati tulizokuwa nazo, au wenyewe wanafanya shughuli zao nyingine, lakini wao masalafi tu. Kwa hiyo sisi hatutafuti wingi wa watu, kama maona haki iko kwao wafuateni, mwasikilize. Lakini hilo jamaa likawa kwao ni gumu, kwa hiyo wakafeli. Almuhimu ni kwamba bado wanafanya kampeni kwamba wale watu wasimkubali Hassan Awadh, aondolewe. Sasa aondolewe pale, wewe waweza kukaa Unguja na pale hapana maslahi.
Ushakaa pale Shigoge itakuwa iko mbali na wewe. Sasa maslahi utayapata vipi? Kwa hiyo ukiangalia wakiingia pale Unguja wanaingia katika misikiti. Sasa hivi wanavyofanya wanaingia katika misikiti ya masufi, utakwenda Mlandege pale, utakwenda wapi? Masjid Salam, si msikiti gani? Ukifika pale watazungumza mada zao za mauti, umuhimu wa elimu, wakiondoka na vikao vyao vya siri siri vya kuwatahadharisha watu na masalafi. Haya yanafanyika. Kwa hiyo katika nasaha ambazo tumewapa ndugu zetu pale Unguja na sehemu nyingine, tuwaambia hawa watu achaneni nao, watawapotezea mwelekeo. Hawa hawataki dawa salafia, wana mambo yao binafsi. Kwa hiyo pia nawaambia wanafunzi, watu wa sampuli hii nyinyi msishughulike nao. Popote mtakapokwenda, mkiwakuta mahali wameingia hawa, basi nyinyi msishughulike nao, kwa maana mtaka sijui umoja na wao, mshirikiane. Hawa ni watu hawana khair, wamekaa kwenye fitna, na si wao tangu asli tayari wanawachuoni washaitahadharisha. Sasa maana Dammaji ni ardhi, ni kijiji, na sio katika ardhi muqaddasa. Allah aliitukuza, amewatukuza mahali pale kwa sababu ya ilmu na da'wa na alimu aliyekuwepo pale ambaye ni alim min ulamai sunna, Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala. Lakini khairi ile aliyoileta aliyoasisi, kama itaondoka ikawa hakuna sunna, hakuna chochote, basi itabaki Dammaji kwa Dammaji tu. Na hata kama iweje, lakini al-ardhu la tuqaddisu ar-rijal, ardhi haiwatakasi watu. Kwa hiyo walitakiwa wao wenyewe warudi katika jada ya haki, njia sawa sawa. Kwa la ta'ba'u bihim wala tashtaghilu bihim, msishughulike na wao, situacheni sisi tuzungumze. Si wao washasema Abul Fadhili hizbi, sasa tukaweke mabano pale mara tano, hizbi hizbi hizbi, alafu nje ya mabano wakishavuka waweke kafir, sio? Maana itakuwa hakuna hukumu nyingine, ishavuka hiyo, sio? Sasa kuna hukumu gani nyingine zaidi ya hapo? Lakini walillahi alhamdu, kama vile ilivyo haki siku zote, Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake inafahamika. Na hata Hirakli aliwahi kumuuliza Abu Sufyan kuhusu dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan akawa anambainishia Hirakli adhimu Rum. Hirakli anamuuliza Abu Sufyan, vipi dawa ya huyo anayedai kwamba ni mtume, watu wake hali yazidun am yanqusun, je wanazidi au wanapungua? Moja katika alama za haki, je wao wanazidi wanaongezeka au wanapungua? Hal yartad minhum sakhtatan lidini? Katika maswali yaliyoulizwa Abu Sufyan, anaulizwa katika hadithi ya 7 katika Sahih Bukhari, anaulizwa Abu Sufyan, hivi huyo jamaa yenu hao wafuasi wake wanazidi au wanapungua? Jawabu la Abu Sufyan anasema watu wake wanazidi. Je, kuna yeyote anayetoka katika hiyo dini kwa sababu ya kuichukia dini kama dini, sio kwa maslahi, kwa sababu ya kuchukia dini? Jawabu la. Angalia sasa uchambuzi wake ulipokuja. Uchambuzi ukaja kwamba kama ikiwa wanazidi, asema hakadha
كذلك الإيمان حين تخالط بشاشة القلوب.
kadhalika kadhalika al-iman hina tukhalitu bashashatuhu al-quluba, katika qiraa, katika riwaya imekuja hivyo. Hivyo ndivyo imani ilivyo inapokuwa imechanganyikana na bashasha ya moyo. Kwa hiyo watu hawawezi. Sasa ukiangalia wao katika ile safu wanaotegemewa wanazidi, wanapungua, kwa wanapungua tu, wanapungua tu, watu wanataraja, wanaona kwamba msimamo huu si wa sawa, watu wanataraja, wanarudi. Na hapa Tanzania pia ni mfano wa kutosha, maana walikuwa wakiwahadaa watu, watu hawajajua. Sasa sehemu nyingi watu wanaona kwamba hawa kumbe ni wababaishaji tu. Tembea mikoani, tupita huku, chukua vijana, twendeni Albani, watu wanasoma pale bure, gorofa 4. Sasa gorofa 4 ndio zinazosomesha. Si pale mlimani kuna gorofa 10 mabweni. Sasa ndio nini? Pale chuo kikuu mlimani kuna gorofa 10. Sasa kuna ni mshamba wa magorofa? Kwamba pale bwana msikiti gorofa 4. Sasa gorofa 4 zina nini? Kama magorofa na vyuo vizuri, basi watu wasiende Dammaji, waende Saudia wakasome. Hamjaona vyuo nyinyi? Kuna vyuo viko wapi hapa Tanzania? Dammaji huko Yemen kuna vyuo? Wewe nenda kaangalia Jamiat Malik Saud, Jamiatul Imam, angalia vyuo vilivyo. Kama ikiwa ni uzuri wa majengo basi ni sababu. Kumbi zile kaati, malibrary yalivyo kisasa. Tuzungumze hivi takataka vyenu bwana. Sasa kusifia kwamba pale Buguruni pale kwa binti Madenge kwamba ghorofa 4 zina nini? Kwa hiyo vijana wakawa waadaliwa kwamba mkasome pale, shekhe pale yuko, shekhe nani? Mbona hatuoni athari? Kwa hiyo mimi na saa zangu, msijiingize katika fitna wala msighurike. Mfahamu tu kwamba wale ni watu ambao maulama wamewatahadharisha. Sisi yote tukiungana wala hatuna shaka juu ya kupinda kwake kwamba huyu ni mtu maftuni, ametoka katika jadda. Haiwezekani mara darasa zao wao wakikaa siku zote ni mambo ya fitna tu, fulani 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 fulani, hakuna masala ya ilmu, ni fitna na kusifiana tu. Sifiwa kweli kweli Abdul Karim, kama vile anavyosifiwa Hajuri, anasifiwa kweli kweli Imamu Thaqalain. Sasa yule ni Imamu Thaqalain al-Yamani, pengine Abdul Karim ni Imamu Thaqalain Tanzania au fi Tanzania, Imamu Thaqalain, imamu wa majini na watu katika Tanzania bara na visiwani. Sasa masala tabaki kusifiana tu au masala yanatakiwa ilmu. Kwa hiyo mnaporudi katika sehemu zenu mkakutana na fitna kama hizi, nyinyi tahadharisheni watu juu ya maslahi ya watu hao, acheni nao wala msighurike nao. Na sisi milango kwetu iko wazi, anataka kuja kusoma fa ahlan wa sahla, anaona kule kuna magorofa aende, basi aende. Lakini watu walikuwa kinyume na da'wa salafia kwa mujibu aqwali za ahlul ilm. Hili nalizungumza sarahatan, nalizungumza kwa uwazi. Ule wakati wa khafaa na kificho hauko tena. Na walillahi alhamdu, maneno yashazungumzwa mengi. Sisi hatuangalii tena maneno ya Yahya al-Hajuri. Tunataka yeye ataraja kwa yale ambayo yeye ametuhumiwa nayo, arudi katika mstari wa sawa sawa. Hatuangalii maneno yake tena. Ikiwa wamesema waliokuwa wakubwa zaidi kuliko yeye na watu wakawaacha, yeye nani? Sisi tulikuwa tukimpenda kwa sababu ya ilmu na kwa sababu ya nafasi aliyopewa, nafasi ya kusimamia markaz ya Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, lakini kwa maslaki hii sisi tuko mbali na yeye. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Kwa tuko mbali na yeye. Kwa hiyo ukisikia wale wanaotukana wanaochuoni, wao wanakusudia kwamba sisi tumtukana Sheikh Yahya al-Hajuri kwa sababu tunatafsiri yale wanayosema wanawachuoni dhidi yake, na wao kwa sawa sawa wanafanya jarhi ya kiilmu wanapowatukana wanawachuoni kwa sababu wanamqallidi Hajuri. Sasa sisi na wao ni nani anawatukana wanawachuoni? Bila shaka ni wao, bila shaka. Na hili ni jambo baya ambalo takiwa watu watahadhari nalo. Kwa hiyo hizi ni nasaha kwa wanafunzi na watu watakana lazimiane nazo, na lillahi alhamdu, markazi yetu iko mbali na mambo hayo. Mwisho nitamalizia nukta moja kuonyesha kwamba hawa watu hawana insafu. Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali ni mmoja katika washekhe wakubwa, nimemtaja miongoni mwa mashekhe wa Madina. Siku moja aliulizwa swali, aliulizwa kuhusu masala ya uchaguzi, kupiga kura. Akasema swala hili ni haramu, demokrasi ni haramu. Yeye amesema kwa fatwa yake, na hivi ni kufuata njia zisizokuwa kinyume na Uislamu, njia za Mayahudi na Manasara, mfano wa maneno haya tukaharabisha. Lakini pamoja na hayo yote, kuna baadhi ya akwali za wanawachuoni wetu, baadhi ya wanawachuoni wanajuzisha hilo kwa dharura. Mnaelewa? Kuna baadhi ya wanawachuoni wetu wanajuzisha hilo kwa dharura. Kuna kijana mmoja mtovu wa adabu kule Dammaji akaandika makala, mimi niko nayo, Ashihabu Nari, ameita Shihabu Nari, kimwenje cha moto cha kutaka kumchoma Sheikh Muhammad Hadi, akimuita ni intikhabi, mtu wa kupiga, mtu wa kura. Akazungumza maneno ya kipumbavu pale, akamtukana Sheikh Muhammad Hadi kwamba huyu ni mtu anajuzisha watu kupiga kura kadha wa kadha.
Sasa Sheikh Muhammad anasema hawa ni watu wajinga, hawafahamu hata nusus. Wao wanaona sawa sawa au jambo la maana ni kuhifadhi tu. Kama ile Kikoroma kule Dodoma, anaweza akataja jambo fulani afa akataja aya 20, hadithi hazina mnasaba wote, ataja tu kwa sababu kahifadhi kama 40 an-Nawawiyya, atataja hadithi ya Abu Ruqayya, ataja hadithi kadha, ataja tu innamal a'malu, ataja tu. Sasa hii ina mnasaba gani ya hapa? Haifahamiki. Yeye ataja tu ili mradi aonekane kwamba mashaallah aya nyingi kataja. Sasa sema hawa ndio tatizo lao, waona kwamba elimu ni kuhifadhi bila ya kufahamu. Mtu utaja tu, usema tu, usema, hafahamu maneno wanawachuoni. Sasa utanasibisha vipi mimi na kwamba najuzisha? Yani Sheikh Muhammad asema utasema vipi kwamba mimi najuzisha kupiga kura na mimi nishazungumza kwamba jambo hili ni la haramu, na kusema kwamba kuna baadhi ya wanawachuoni wetu wanalijuzisha kwa dharura, ndio nishakuwa hivyo, kuonyesha kwamba watu hawafahamu. Sasa huu ni mfano katika mfano wa mambo ambayo yanatusibu hapa nchini. Mfano sisi tunasema haya mambo ya majumuiya na mataasisi, hizi ni maslaki za kihizbia, sio njia za sawa sawa, haifai, ni haramu. Lakini wanawachuoni wamejuzisha hili kwa dharura. Do bala hajuzisha taasisi hii ni bid'a. Jamani, ndio maana tumesema hii ni dharura. Kwani dharura inakuja wapi? Kwani wakati gani utaambiwa kula embe ni dharura, kula wali yafaa kwa dharura? Dharura ipi? Wakati ni halali. Utaambiwa kula nguruwe ni haramu, lakini itafaa kwa dharura. Sasa huwezi kusema kwamba ajuzisha kula nguruwe. Ajuzisha vipi kula nguruwe na kati ameshasema hii ni haramu? Lakini qaumun la yafhamun, ni watu hawafahamu, au wanafahamu lakini wanakusudia kuleta fitna. Ikiwa lillahi alhamdu wamefeli katika hili. Kwa hiyo hili ndio ambalo nilikuwa nataka kuhitimisha nalo. Mnaokwenda Dodoma, mnaokwenda Unguja, mnaokwenda wapi wapi, hawa watu mtakutana nao, la tashtaghilu bihim, msishughulike nao, msiwapatilize. Mtu anataka kufanya dawa afanye dawa, fanya dawa lillah. Dile ilikuwa ya sawa Allah ataidhihirisha, na ile ya batili Allah ataidhihirisha. Haya ni mambo yanakwenda miaka miwili, mitatu, sita, tano, 10, itafika wakati Allah atabainisha. Nasallallahu alkarima bimannihi wa fadlihi. Kwa hiyo tutaishia hapa leo, tuadhiniwe, alafu kama kuna maswali mtauliza. Al-adhan. Nasema kuna vitabu ambavyo vinatumika vya Sheikh Yahya kuvisomesha kama Al-Mabadi Al-Mufida. Je, itafaa kuvisoma? Bado hatujasikia kauli yoyote kutoka kwa ahlul ilmi wakitahadharisha na vitabu vyake, hasa vitabu hivi ambavyo vitabu vilivyoandikwa kabla ya fitna. Kama kuna akhtaa ambazo zimo, basi watu wote hupata na kukosa, kosa litarekebishwa, lakini hatujasikia kauli ambayo imetolewa na wanawachuoni kutahadharisha mpaka vitabu vyake. Lakini vitabu vinavyoandikwa katika fitna hii ama lazimu zinazotolewa kwa talibu ilmi iliyo sawasawa ni al-i'rad anha, kupiga mbali, pia chilia mbali na kuacha wao na fitna yao. Yaliyokuja kutoka kwa ahlul ilmi yanatutosha sisi, na yote haya inshallah yatakaa wazi baada ya hapo. Wanachuoni watasema tu bila shaka. Naam,
Kuna baadhi ya vijana ambao ni maduati vile vile katika sehemu kama za Dar es Salaam na Arusha, nasikika kwamba baadhi ya wanapotoa mihadhara yao, yani katika baadhi ya maeneo au wakiwa wanatoa kalima katika miji yao ile khutbatul haja, kuna baadhi ya maneno wanasema kwamba a'udhu billahi min shururi nafsi mafuta. Sasa nini hukumu ya watu kama hawa, au wewe unachukuliaje watu kama hawa, au unawaambia vipi wanafunzi wanaokutana nao pengine katika
sisi tunawaombea kwa Allah waongoze, kwa sababu wao walikuwa watakiwa waombe shari Allah wakinge na shari ya nafsi zao, na ndivyo ilivyokuja katika sunna, wa'udhu billahi min shururi anfusina. Hiyo ndio sunna. Sasa kubadilisha kwenda kinyume cha hivyo ni kama kufuata mwenendo wa Mayahudi na Manasara, yuharifuna alkalima an mawadhihi.
Kwa hiyo sisi tunawaombea kwa Allah tabaraka wa taala warudi katika haki. Hizo ni fitna, kwa sababu wanazungumza bila ilmu. Naam,
Mimi nilikuwa nauliza kuhusu mpango wetu huu mpya mwakani inshallah, durusi jinsi zilivyopangwa. Nauliza ni mikakati iliyopangwa isikawa kama nyuma tulikotoka. Kwa mfano, palianzishwa durusi za vijana za nahau, za akida kule madarasani, na vijana wakastafidi na wao, lakini baadaye zikakatika, vijana wakarudi nyuma. Kwa hiyo ndo nauliza mikakati gani ambayo tumepanga ili kusimamia ikawa jambo letu linakwenda mbele, sio
iko mikakati imepangwa tayari, kwa sababu kitu kikubwa ilikuwa ni usimamizi wa nidhamu na mambo mengine, na yote haya yamezungumzwa kwa kirefu, na tunatarajia kheri insha Allah ndani yake. Kwa hiyo ni mambo ambayo yameshaika mikakati mizuri. Naam,
Mimi labda nilikuwa napenda kufahamu kutokana na fitna inaonekana kuja kwa kasi sana, na Allah tuhifadhi, lakini miongoni mwetu pia inaweza akawachota kama hivyo. Sheikh Muqbil labda alivyomchagua Sheikh Yahya al-Hajuri ashike kiti, lakini leo hii tunaona ameangukia hapa. Ni shari kubwa sana, fitna kubwa. Sasa labda kwa nchi yetu kama Tanzania ambapo ndio dawa kisalafia inazidi kushamiri katika maeneo mbalimbali vijijini, mbali na vikao vilivyopita vya nyinyi kujaribu kukaa na kutafuta suluhu, je, kuna jitihada yote ya maksudi ambayo labda mnazidi kuifikiria namna ya kukaa na ndugu zetu wa Masjid Albani na namna ya kutafuta suluhu juu ya jambo hili? Huenda Allah akaleta taufiki.
hakuna sulhu tena. Juhudi iliyotolewa ni kubwa, lakini tumegundua kwamba kwa sababu zimetolewa juhudi nyingi sana za kwa ajili ya kuleta sulhu na kuwauliza ndugu zetu, je, tukiondoa hili, tukifanya hivi tutakuwa pamoja? Sema la, hatuwezi kuwa pamoja. Na yote ni mpaka sisi tusarih kwamba Abdurrahman al-Adani hizbi na Sheikh Yahya ndio kwenye haki. Ni jambo lisilowezekana, ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo tunavyokwenda, kama anavyosema Sheikh Muhammad al-Imam kwamba ni mufasala, sisi na wao, basi wao angalia yao, sisi tuangalia yetu. Kwa hiyo itakuwa kama jamaati nyingine, tablighi na wapi na wapi. Wakitukaa sawa, tutahadharisha watu na wao na maslahi zao, sisi tunakwenda zetu mbele. Na bila shaka shari yoyote lazima itakuwa na atba, itakuwa na wafuasi, lakini haki itabaki kuwa ni dhahir. Haki itakuwa ni dhahir na itakuwa itatamayaz na haki itafahamika. Kwa sasa hivi hakuna tena wakati wa kukaa vikao, tutazungumza lipi? Kwa sababu kubwa ni wao warudi katika haki basi. Tunataka wao warudi katika haki, waachane na misimamo yao, warudi kwa ahlul ilm. Yahya al-Hajuri ni mat'unun fi ahlul ilm, ta'anuhu, wanachuoni washampiga tani za kutosha kabisa, na akhta zake ziko wazi, tukiacha zilizotubia na zile ambazo hakutubia, maneno yako wazi kabisa, na maslaki yanayokwenda nayo ni khatiri. Leo wanachuoni wangapi wamezungumza bwana, na adilla wanazitoa, kasema hivi, kasema hivi. Sasa ya shekhi, hivi nini bwana? Badala ya kutaka tauba kwa Allah na kusarihi makosa yake na kutaraja, yeye ajitetea. Ya Muhammad bin Hadi muftari, Ubaid al-Jabiri muftari, Abdullah al-Bukhari muftari, na wakati wamemnasihi. Tayib, wataka wamekwambia maneno mabaya, lakini si uyasikiliza uliambiwa. Kwa mfano Sheikh Muhammad akwambia wewe inakuwaje anatukanwa Sheikh Rabii mbele yako katika markazi ya Sunna, alafu yule anayemtukana Sheikh Rabii unamwambia kwamba umefanya vizuri, hii ndio sawa? Yeye anapokuja kujibu anamjibu, anamtukana Sheikh Muhammad, Muhammad bin Hadi muftari. Sahihi nini? Tayib, tujalie kwamba wewe amekukosea Sheikh Muhammad bin Hadi, badala ya kuambia maneno mazuri amekwambia maneno makali. Si hamna intiqamu ya nafsi. Kama mtu amekutia makosa mahali na kweli kosa liko, hata kama akwambia maneno makali, zungumza lile kosa kwanza, libainishe kosa lile, sema mimi nastaghfirullah wa natubu ilayhi kwa kosa hili lilofanyika, kijana huyu amemkosea adabu Sheikh Rabii. Hili hatulikubali. Lakini wewe tena unashikilia misumari hapo Sheikh Rabii, watu wakienda kwake wanakuwa watu wanakwenda masalafi, wakirudi amewatia fitna, amefanya hivi na hivi. Yaani kukaa na Sheikh Rabii ni kosa.
Maana ukienda kwake wewe unarudi kwa maftuni. Na hawa mambo hivyo walikuwa ni mashehe pale Dammaji wasomesha. Wakitoka Dammaji wakimfanyia ziara Sheikh Rabi, Sheikh Rabi anawaambia maneno kadha kadha. Sasa wale kutoka ni kweli, lakini wanageuza msimamo dhidi ya Sheikh Yahya al-Hajuri. Yeye anawaita kwamba ni maftunun. Maftuni vipi? Maftuni ndio kwa mtu ami talib ilmi saghir, mtu tayari ashakuwa ni shekhe, anasomesha, anafahamu, na huyo alikaa naye ni shekhe wa salafi, anamtahadharisha na anamwambia si hawa kina Abul Abbas Shihri, hawa kina nani huyo, kina Ali al-Hudhaifi, na kabla yao nani, Ali Razihi, Ali Razihi mmoja katika mashekhe wa Dammaj. Sasa wapi kwa wapi? Kwa hiyo anawatuma. Sasa badala yeye kujirekebisha, anazidi kujitetea katika msimamo aliokuwa nao, na akijitetea anazidi kuharibu. Kwa hiyo sisi, baina ya sisi na wao kuungana ni wao kutaraja kuacha makosa yao, warudi katika haki. Kurudi katika haki ni fadhila na sio fedheha. Lakini hakuna tena vikao kama vile sisi tulipowaomba. Sheikh Muhammad asema hivi, sisi tumewaomba, walitahadharisha sisi na watu kwamba wasihudhurie mihadhara yetu, wasisome vitabu vyetu, wasifanye hivi. Sisi tumefanya subra. Sasa leo tutazungumza sisi rasmi kwamba sisi na nyinyi khalas, mpaka tupige nyinyi kivyenu na sisi kivyetu. Wasitoke pamoja na dawa, wasitoke katika dawa pamoja na sisi, wasifanye hivi. Wao angalia mambo yao, wana manhaji yao wao mpya ya kumlinda Hajuri na yale alikuwa nayo. Maana ukiangalia hata hizo jawabu, ukimsikiliza Abdul Hamid al-Hajuri akimjibu Sheikh Muhammad al-Imam, utaona ni vituko vitupu. Sheikh Muhammad asema hivi, yeye ajibu hivi. Ujeuri, yani kaamua ule ujeuri wa kibangi bangi ule. Sasa leo tutatoka mambo ya kiilmu, wazungumza mambo ya kihuni. Sheikh Muhammad al-Imam anasema sisi tunatakiwa turudi kwa wanawachuoni katika kadhia za fitna, tukae tujadili, tutoke na natija iliyo bora, tufanye hivi kwa sababu tumeamrishwa kwa wanawachuoni. Abdul Hamid al-Hajuri anamwambia wanawachuoni wenyewe kina nani? Wewe anta nikwambia mimi, hata kama sio yeye, wewe wamfikie. Mimi sijasema turudi kwa wanawavyuoni, sijasema mimi. Na katika fitna mimi nimechaguliwa na Sheikh Muqbil, yani Sheikh Muhammad al-Imam. Mimi nimechaguliwa na Sheikh Muqbil kuwa inapotokea fitna na mimi nishirikishwe, wewe hukutajwa. Lakini na bila shaka ni kwa sababu ya manzila alionayo. Nani asiyejua kwamba Sheikh Muhammad al-Imam ni mtu ana manzila ilmu? Na hawa ni watu wa aqrani wa Sheikh Yahya al-Hajuri. Watu huzidiana kielimu, huyu yuko zaidi, huyu kadha, lakini watu wa rika moja wamesoma, ni shekhe wao mmoja. Huyo na markazi tangu shekhe katika uhai wa Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, markazi yake ya Ma'bari maarufu. Leo kujengea mazingira ya dharau, wewe Abdul Hamid al-Hajuri unalipi? Kwamba wewe ni mwanachuoni wewe. Na sisi mwingine anatokea kwani wewe mwanachuoni? Sasa wanakuwa na lugha kama hizo za dharau. Huyu Muhammad Imam hana kitu, Muhammad si Abdulaziz Burai huyu hana kitu, huyu Muhammad Abdul Wahhab al-Wasabi huyu ndio mweupe, huyu sijui kadha. Nani Hajuri? Sasa hii dini itakwendaje jamani? Hebu niambieni kweli. Abdallah al-Bukhari hana kitu, mweupe. Muhammad Hadi Madkhali hana kitu. Huyu Ubedi ndio kabisa maskini ya Mungu. Sasa kabakia nani? Ni kwamba sasa watu wanasafisha mazingira, abakia Hajuri peke yake, sio? Ile tulikubali sisi. Ile sisi tulikubali. Kwa hiyo jawabu lako tunakwambia tena kwamba jawabu lako sisi hatuwezi kukaa na wao tena tukaanza oh sulhu, tukae tuzungumze. Wajua sisi wao na sisi tuko mbali mbali, sisi tuwaona kwamba wao wamepinda, ha? Na wao wanatuona sisi tumepinda. Lakini sisi tuna hoja zetu tunazungumza. Moja kati ya kupinda kwao, kwanza wao ni watusi, wanawatukana maulama. Na wanakwenda kwa kawaida na shekhe wao wanamfanya taklidi ni mtu amefanywa matani nyingi na ahlul ilmi kwa sababu ya akhta alizokuwa nazo, wala hawakumdhulumu, wanawachuoni hawakumdhulumu Hajuri, kwamba kina Sheikh Rabi kina Sheikh Muhammad wamekaa wakamdhulumu, hawakumdhulumu. Tumefahamu? Alafu hawa watu hawasalimiki na uongo, kama wanavyosema uongo mkatuzilia uongo, hata kule pia huzua uongo. Kwa mfano, kuna kipindi fulani wakati wa vita, Sheikh Rabi alipiga simu Dammaji, akazungumza Sheikh Yahya vizuri kwamba vipi huko mnaendeleaje, wanafunzi kadha wa kadha, na Sheikh Rabi akaamrisha kwamba zile yale maneno yote yanayozungumzwa kuhusu Dammaji yaondolewe, maneno ya fitna yaachwe. Sisi tunafanya sa'i ya fitna ya islahi, na ndugu zetu Dammaji wamezingirwa na marafidha. Kwa hiyo huu sio wakati wa kushambuliana tena. Kwa mazingira yale ya fitna watu wakawa wamezuiwa. Sasa Khalid al-Ghiribani ambaye ndiyo kiongozi anayeongoza ile website yao ya Al-Ulum akadai kwamba yeye amezungumza na Sheikh Rabi, na Sheikh Rabi amemwambia kwamba matatizo baina yangu mimi na Sheikh Yahya yameisha. Akaambiwa ni kwa ajili, watu wanasema kwa ajili ya nini, ya kwamba Dammaji imezingirwa na masheikh. Sema hapana, anasema hivi ni kadhab. Mimi baina yangu mimi na Sheikh Yahya imekwisha. Wakamuuliza tuyatawanya, akasema tawanyeni. Sasa maneno haya ya uongo ya Khalid al-Ghiribani wakayaweka katika internet kwamba yeye kaambiwa hivi na Sheikh Rabi. Wakashangilia kweli kweli. Watu wanasema kwamba bado mizozo iko, kumbe washekhe wenyewe washapatana, lakini wao hawataki mashekhe wapatane. Baada ya muda kuambiwa Sheikh Rabi kwamba kuna mtu aitwa Khalid al-Ghiribani anasema kwamba wewe umezungumza naye na kwamba mashakili baina yako wewe na Sheikh Yahya yameisha, na yule atakayesema kwamba yalikwisha kwa sababu ya Rafidha na nini, huyo ni kadhab kadha kadha. Akasema huyu Khalid al-Ghiribani kadhab, ikhwani madsus, ni mtu mwongo, jitu la ikhwani. Huyu ni mtu aliyepachikwa katika sababu, kampiga jarhi 6, kwamba sio kweli. Lakini wao walivyoyashangilia yale maneno wakawa wanayatawanya humu kwamba angalia sasa umetayari, sasa mashekhe wamepatana. Sheikh Muhammad bin Hadi mwenyewe ametaraja aliposemaje. Almuhimu ni kwamba ni watu wa kueneza fitna na uongo. Sisi tunachokitarajia kwao biidhnillah kwamba watataraja. Abdul Karim atataraja kwa uongo wake alionao, kama Sheikh Yahya atataraja kule, lakini Abdul Karim bado anatakiwa ataraja na yeye. Ameeneza uongo mwingi sana hapa Tanzania, na sisi tunamjibu katika uongo aliotaja aliozungumza. Huyo anatakiwa ataraja pia katika hivyo, abainishe kile ambacho amekiharibu, akitengeneze. Hamisi Ame, uongo mwingi tu ameuzungumza, ana madeni anatakiwa yeye ayabainishe. Kwa sisi hatuwezi kukaa na wao, sisi hatuwezi sisi tukaingia mahali tuwatahadharisha watu juu ya jamaat, wao wakitoka na kunazungumza mauti, alafu wanawaambia watu wanatahadharisha watu dhidi yetu sisi. Sisi hatuwezi kukaa na watu kama hao. Wallahu a'lam. Naam, Abu,
Ulizungumza katika sehemu ya mwisho ukawa umezungumza maneno ambayo maana yake ni kwamba ni taasisi na jamaati hizi, kama nimekuelewa vizuri kwamba ni katika njia za watu wa mahizbi, lakini zikaruhusiwa kwa dharura. Lakini tunajua kwamba imetangulia kipindi kirefu watu wa mahizbi wakiwa wanasema kwamba wewe unaharamisha taasisi. Ikawa nahisi kwamba labda pengine kwa nani tabiri hii, yani maneno haya yawezekana ima ni hukumu mpya au pengine wanazungumzia kwenye jambo kama hili au kwenye maana kama haya. Sasa.
ni kweli, kwa sababu katika mambo ambayo sisi tulikuwa tukiyazungumza huko nyuma hakuna ambaye anakubaliana kwamba kuwa mambo haya asili yake ni wapi. Nafahamika kwamba asili yake mambo haya ni kutoka kwa njia hizo za Mayahudi na Manasara na wengineo, lakini pia tukawa tunafanya istinas na yale yalikuwa yamefanywa na wanawachuoni jumuiyati zao kama Sheikh bin Baz na wengineo katika mashekhe, wakawa na jumuiyati zao ambazo lakini kinyume na taratibu zilizokuwa katika nchi zetu. Kwa hiyo katika sura kama ile huwezi kuharamisha kwa sema ni haramu, kwamba ile jumuiya alionayo Sheikh bin Baz ni haramu kwa sababu imepewa jina la jumuiya tu, si haramu. Uharamu utakuja kwa yale masaliki na yale mambo yanayofanywa na zile jumuiyat bila shaka. Na jumuiya hizi kwa mtindo huu tuliokuwa nao sisi, bila shaka ni katika njia ambazo haziko sawa, taratibu zake kuanza mwanzo mpaka mwisho. Hakuna anayesema kwamba hii halali 100%.
Lakini nini kinachojitokeza ndani yake mpaka kufikia kuhalalisha? Itakapokuwa kuna dharura ya kufanya hivyo. Sasa na haya alikuwa tukiyazungumza kina Barahiani na wengineo na wengineo, vile walikuwa wanavyofanya. Mtu amesajili jumuiya au taasisi yake, ametakiwa watu 10 au watu 4. Matokeo yake yeye anakwenda mbio katika kuandika wanachama na hivi. Dharura iko wapi sasa? Kwamba watu wawe na wanachama, wawe na hiki na hiki, hii si sawa. Ikawa kuna wanachama wa Ansar, wanachama tawi, wanachama kadha, hii ni njia ya uhizbi bila shaka. Sasa jumuiya kwa maana ile ya msimamo walionao au ile vile walivyo kama jumuiya kama za ahlul ilm, ile haina shaka hiyo kufaa kwake. Lakini kwa sura kama hii tulionayo katika nchi zetu, bila shaka zina uharamu ndani yake, lakini zitafaa kwa dharura. Haya tutazungumza mpaka kesho kutwa kwamba katika sura kama hizi zilizoko, ikibidi kama hakuna namna ila watu wafanye hivyo, basi ni dharura, lakini pamoja na kujiepusha yale mambo mengine ya haramu, alwala walbara ambayo inapatikana katika mambo ya jumuiyat, haya hayana dharura tena, kwamba eti mfanye alwala walbara. Nani kasema kwamba lazima muwe alwala walbara katika jumuiya? Kwa hiyo kuna vitu vya kujiepusha vinawezekana vikaepukana navyo, ukaepukana navyo, na viko vitu ambavyo huwezi kujiepusha navyo. Ukishaliingia basi ndio umeingia jambo hili. Kwa hiyo kila sura itakana ipewe hukumu yake. Ikiwa ni kwa sura ile ambayo walikuwa nayo ahlul ilm, basi huwezi kusema moja kwa moja kwamba ni haramu. Na wao wanakiri kwamba kweli Sheikh Ibn Baz alikuwa na jumuiya, lakini si katika sura kama hizi. Huwezi kuita haramu. Lakini je, kama sura kama hizi tulizokuwa nazo na taratibu zake na namna yake, bila shaka uharamu upo ndani yake. Lakini ikiwa hakuna budi na kuna dharura, basi itakuwa dharura inafungua milango mingine. Lakini kukazania hapo hapo kwamba hamna, haiwezekani, kwa sababu katika jumuiya kuna nini? Kuna kupiga picha. Wakati kusajili msikiti pia kuna kupiga picha. Kuna katiba, katiba pia mnayo. Kuna hiki, kuna kuweka pesa benki, hii pia mko nayo, mmelizungumza. Sasa hakuna tofauti baina ya huku na huku, lakini hakuna kilichowafanya wafanye hivyo ila dharura. Kwa hiyo dharura itabaki kuwa ni dharura, lakini si masala ya tashahi, watu wakafungua majumuiyati wakaanza kuweka mayatima, kuchimba visima, pamoja na kwamba ni kama amar za kheri, lakini si katika shakli hiyo. Kwa hiyo ikawa jishughulishe na ilmu na da'wa, na kama watasajili kama hivi, basi ni ramzi tu, ya makaratasi tu yapo kwa ajili ya kuwapa ruhusa na vibali vya kufanya da'wa kama tunavyofanya sisi. Wallahu a'lam. Naam,
Na nilikuwa naomba unifahamishe kiwango cha gharama mwakani kiasi gani?
tafahamishwa insha Allah. Barakallahu fik.
Wanachuoni wengi wamehadharisha juu ya kwenda kusoma Dammaj, na baadhi ya wanachuoni wametoa mafunzo mengi. Je, kuna wanachuoni waliofikia kumtoa katika manhaj, kumtoa katika manhaj kwamba huyu sio salafi?
Ku Sheikh Muhammad Abdul Wahhab al-Wasabi amefikia kumtoa Yahya al-Hajuri akamwita mubtadi. Na maneno haya alipomfikia Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wasabi amemuita Sheikh Yahya kuwa ni mubtadi, akasema yastahiq, yastahiq. Kwa hiyo imefika hilo. Wanawachuoni kutahadharisha kwenda Dammaji ni masala ya zamani, yana muda sasa hivi kwamba watu wasiende Dammaji kusoma. Ni jambo linauma kwa sababu ni markazi ambayo imeasisiwa katika sunna, na mtu aliyewahi kufika Dammaji katika zama za Sheikh Muqbil na baada yake ameona kheri iliyokuweko, lakini watu wamekuja kujaribu kheri ile. Lakini tunatarajia kwa Allah tabaraka wa taala fitna hizi zitaondoka na markazi itarudi katika hali yake vile vile. Tunatarajia hilo kwa sababu watu wapate nafasi za kwenda kusoma, kuendelea na ilmu katika mazingira yaliyo safi mazuri. Lakini hali imeharibika na hali ilmu wamezungumza kuhusu Sheikh Yahya al-Hajuri, bila shaka wamezungumza wazi, baadhi, sio wote, kama miongoni mwa hao ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab al-Wasabi na wengineo. Wamemjeruhi na kumuita mubtadi, kwamba Hajuri mubtadi. Watu wanasikia kigegezi kwamba Hajuri kishakuwa mubtadi, lakini yeye kuita wenzake mubtadi sahli, sio sahli kwamba yeye kamuita fulani dhal mudhill, Fulani mubtadi, fulani hizbi, hilo ni jambo sahli, shekhe leo kafoka kweli kweli, lakini mambo yakirejeshwa kwake, do sasa mambo yashaharibika. Pia Yahya al-Hajuri au yeye ana muhuri wa usalafia kwamba ubanduki. Watu watakiwa wafuate hawa za nafsi. Naam. Swali jingine kama liko, ulizeni maswali. Sio kusema nilikuwa nataka kuuliza nikaogopa. Naam.
Kuna habari nilisikia, bwana mmoja alinipigia simu akaambia kwamba kuna maneno yanaelezwa Dar es Salaam kwamba Sheikh Kasim amefuta taasisi. Nikamwambia mimi sijui, na mimi niko Kongwe na mambo mengi sisi tunapata shekhe mwenyewe labda atuambie. Sasa sijui unasemaje kuhusiana na uvumi huo.
Huwa hauna faida sana kuuzungumza, kwa sababu ni mambo yalikuwa yakifuatiliwa kiserikali zaidi kuliko kuyatangazia. Kwa hayana faida sana kuyazungumza kwa sasa. Naam.
Naam, mimi samani napenda kujua kuhusiana na huyu ambaye alikuwa chanzo cha fitina hii, Abdurrahmani Aden, na huku Aden alikoenda kufungua markazi nyingine. Yeye wanachuoni wanamzungumziaje na hiyo markazi inaendelea mpaka sasa, na vipi wanaizungumzia vipi kuhusiana na watu wanaoenda kusoma kule?
Sheikh Abdurrahman Al-Adani ameonekana kuwa ni mtu aqil, ni mtu mwenye akili anayekufahamu mambo, kwa sababu alipopewa nasaha na maulama kwamba wewe usiseme kitu, nyamaza kimya, Sheikh Abdurrahman Al-Adani amekaa kimya. Katika hizi fitna wanaosema ni watu wengine wanamsemea, atasema Sheikh Muhammad Al-Abdul Wahhab, Sheikh Muhammad Al-Imam, Sheikh Abdul Aziz, masheikh wa Saudia. Yeye yuko kimya kabisa, yeye anasomesha tu durusi tu, durusi, mihadhara huku na huku, hazungumzi kuhusu wao. Wanaoandika ni watu wengine na masheikh wengine ndio wanamzungumzia kuhusu fitna hii. Kwa hiyo hawapati ile mikhalafati yake pia kwamba Abdurrahman Al-Adani amezungumza jambo fulani la uhizbi, hawapati. Kwa hiyo kwa kulazimiana na zile nasaha za ahlul ilmi, Allah amemsalimisha na markazi yake inaendelea ambayo iko sehemu za Fuyush. Sheikh Yahya ameijeruhi markazi hii, asema ni markazi istithmari, kwamba ni sehemu tu ya kibiashara, watu kwenda kuinvest kule, kama unataka uchumi vyako peleka kule, lakini hakuna mambo ya ilmu, na hali si kweli. Kwa maneno haya Sheikh Yahya hakusema ukweli, kwa sababu mashekhe wale wale waliokuwa wakisomesha Dammaji, kina Yasin al-Adani, walipokuwa Dammaji walikuwa na elimu ya kusomesha, lakini walipotoka Dammaji tu kwenda Fuyushi kusomesha, elimu yao imekauka. Maana hao ndio walimu. Sasa ni jambo haliingia akilini kwamba kule watu hawasomi, sio hivi na hivi, hakuna elimu. Wale mustafiduna aktharuhum, wengi wao katika wale waliotoka katika fitna ile wamerudi wako Fuyushi wanasomesha. Na mashekhe kutoka sehemu mbalimbali ndani ya Yaman na nje ya Yaman wameshakwenda kuitembelea markazi ile, na miongoni mwa hao ni Sheikh Ahmad bin Umar Bazmul. Hivi karibuni alikwenda kutembelea Fuyush, akafanya muhadhara pale, pia akaulizwa kuhusu Yahya al-Hajuri, akamzungumzia kwamba huyu anakwenda katika maslaki ambayo ni khatir na njia anakwenda nayo sio sawa, akatahadharisha mambo yake na akahisia, akahimiza watu wasome. Durusi zinaendelea walillahi alhamd. Hapa kuna akhi mmoja pia alikuwepo, yuko Fuyushi sasa hivi, alipita siku chache, na kuna akhi mwingine namfahamu, wakati mimi niko Yaman kipindi cha Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, kijana alikuja akakaa muda mfupi alafu akaondoka. Baadaye alitoa Dammaji katika wakati wa Sheikh Yahya al-Hajuri, amekaa pale fatra min zaman, akarudi tena. Kijana mmoja wa Kitanzania asili yao kwa Tanga, Mwarabu, familia kina bin Slum. Juzi alinipigia simu ananiambia, bwana, mimi sasa hivi nimetoka Dammaj niko Fuyush. Hapa naona fitna zimekithiri sana. Fuyush hapa mashallah tusoma sisi. Pamoja kwa vijana wanipigia simu wananiambia bwana rudi na hivi, lakini mimi nimeona kule fitna, maneno ya fitna ni mengi. Juzi hata wiki haijafika. Naambia mimi niko Fuyush nasoma. Sasa nikaona kama vile Kama Atega, nikamuuliza kuhusu baadhi ya vijana, anaambia nawafahamu, wapo, tuko nao Fuyushi. Kwa hiyo kwa mujibu, mimi sijafika Fuyushi, wala sijui mandhari yake ikoje, lakini kwa mujibu wa akwali za ahlul ilmi wanavyozungumza, ni sehemu ambayo wanaisifia kwamba kuna durusi. Hatuwezi tukasema kwamba ni zaidi ya Dammaji tukaitakasa kadha wa kadha, kila kitu kipe mikdari yake, lakini uhalisia ulivyo ni kwamba markazi ya Dammaji imetibuka. Hali ilivyo sivyo kama ilivyokuwa. Wenyewe wanapinga, wanasema mtu atakayesema hali imebadilika, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Atakayesema Dammaji kumebadilika, basi fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Maneno haya tu kuonyesha kwamba Dammaji kumebadilika. Allahu almusta'an. Kwa hiyo sisi hatutasema chochote kwamba sasa hawakataza watu wasiseme Dammaji wende Fuyushi. Tunaangalia yale wanayozungumza wanawachuoni, wao wasemaje. Mimi sina maukifu kwamba wewe maukifu yako nini. Mimi maukifu yangu ni yale wanayosema ahlul ilm. Huku fitna, na kweli fitna ipo, na wanaorudi kutoka Dammaji twawaona na fitna walivyozibeba, magunia ya fitna yanawaelemea, na wao wanavyozungumza, wanazungumza Sheikh Abdurrahman Al-Adani na hali ilivyo. Na walillahi alhamdu, Yaman kuna marakiz ahli sunna, Ma'bar kwa Sheikh Muhammad al-Imam wako Ma'bar na sehemu nyinginezo, na huko Fuyush, hiyo pia ni markaz katika marakiz za ahli sunna wal jamaa. Wallahu a'lam. Kuna swali jingine maana namaliza sasa mimi. Haya mengine yanayofuatia yatahusu maelekezo mafupi tu kuhusiana na mwakani. Masala ya malipo.